Yeah.
Yeah.
Uh-huh.
Awikide.
Yeah.
Are you feeling, my brother?
Niko fiti bana. Aha.
Tufanye maneno, au sio?
Kunaendaje? Kunaendaje? Kunaendaje?
Hivyo ndio kunaenda.
Kunaendaje?
Hivyo ndio kunaenda.
Kunaendaje?
Hivyo ndio kunaendanga.
Kunaendaje?
Hivyo ndio kunaendanga.
Kunaendaje?
Hivyo ndio kunaendanga.
Kunaendaje?
Hivyo ndio Ah, hey.
Aha. Hivyo ndo kunaenda.
Kunaendaje?
Hivyo ndo kunaenda. Kunaendaje? Kunaendaje? Hivyo ndo kunaenda. Kunaendaje? Hivyo ndo kunaenda.
Sema
Ah. Kunaendaje? Ati ah. Kunaendaje?
Atuishala usiku jokota umekufa kuamka asubuhi gava imekusu na ukashtuka ukadai akimbona, lakini hapana jali.
Hivyo ndo kunaendaga.
Ukanoki msupa juu anaendanga kanisa ukaharakisha kung'oa, kumbe ni Merimela. So napiga nruji shapotezanga hela, lakini hapana jali.
Hivyo ndo kunaendaga.
Uliepa sistangu ukadai amechapa kuhamia Nairobi Kuharibia kwanza alikonga Wanyeri, mwanaume anachapwa.
kwa wakahaba. Hivyo ndo kunaendaga.
Lakini dunda dunda, dunda dunda.
Yeah, Na yeah. Hivyo ndo kunaendaga.
Dunda dunda, dunda dunda na ye ye.
Ati hivyo ndo kunaendaje?
Hivyo ndo kunaendanga.
Kunaendaje?
Hivyo ndo kunaendanga.
Kunaendaje?
Hivyo ndo kunaendanga.
Kunaendaje?
Hivyo ndo kunaendanga.
Ati nini? Ati ah, kunaendaje?
Hivyo ndo kunaendanga.
Ati ah, kunaendaje?
Hivyo ndo kunaendanga. Majirani hapa mazee. Eh eh. Awikide.
Yeah.
Noma sana man. Noma sana man.
Yeah. Ati kunaendaje?
Hivyo ndo kunaendanga.
Kunaendaje?
Hivyo ndo kunaendanga.
Kunaendaje?
Hivyo ndo kunaendanga.
Kunaendaje?
Hivyo ndo kunaendanga.
Ati ah, Hivyo ndo kunaenda.
hey.
Ati ah, Hivyo ndo kunaendaga.
Hey. E-squared mazee.
Yeah. This is how we do it, manze, si ndio?
Noma sana. Yeah.
Majirani hapa hivi tumeanza show na hiyo ki energy hapo hivyo.
Nakupata sana man.
Eh, atakuwa narudi manze anatuchapia story yake ni gani, si ndio?
Au sio?
But in the meantime, acha nikuache uende utulie.
Ah, tukunywe maji kidogo, si ndio?
Nianze show yangu kwanza na hiyo energy. Eh, tukunywe maji kwanza kidogo.
Au sio?
Wazi wazi wazi.
Haya.
Hebu niguzie kunaendaje? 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 Ati ah. Hivyo ndio kunaenda. Ati hivyo ndio kunaenda.
Hivyo ndivyo kunaendaga.
You know how we are supposed to start this thing today, eh?
Yeah.
Yeah.
Let's do it.
Let's do it.
Yeah. All right, all right. This is how we are going to start today's show. You have seen us signing.
Yeah.
We have signed hello,
Welcome.
And
good.
Good afternoon to you guys. We are marking International Week of the Deaf this week. That's what we were marking. And we have done that in, like we want to honor those of us who are in that community. Very soon, pengine tutakuwa na mwenye atakuwa anatufanyia the sign language. We are really hoping that we will grow to that level. But welcome, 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 each and every one of you who has tuned into today's show.
Sindio? That's how we do it. So remember, we are live on YouTube at E_SquaredTV. My name is MC Awikide.
And my name is Josephine. We learned about my name. Tumelearn how to say my name.
My name is my...
Yeah.
Hey, niko rada, niko rada, niko rada, niko rada, niko rada, niko rada. Yes.
Uko ni student poa sana.
Mimi ni student poa.
So my name is Josephine. Karibu sana to today's show. An amazing packed show. So much information, so much entertainment. Umeona venye kunaendaga.
Si ndio?
Hivyo ndio tunaanza show.
Yeah. Can we start it?
Yes, let's do this. Let's do this.
But kabla tuanze manze, Josephine, by the way, wiki yako imekuwaje?
Let's do this. Wiki yangu imekuwa poa. Nimekuwa na eventful week. Wacha niseme eventful week. So
Eventful week. People are not doing event, bana. What is wrong with you?
Eventful can be anything. Like I woke up in the morning, that's an event.
Oh, okay.
I woke up every single morning. That's an event.
Huku East, ukisema event, ni watu wako wengi, sherehe, Nini, kila mahali.
Sherehe. But I've had an amazing week.
Wow.
I can't complain. Yeah.
Low light.
Hapo ndipo nitaiachia tu. Nitaiachia tu hapo.
Light. Okay.
Eh.
Yeah.
What about you?
Yeah, I was waiting, but you don't want to ask about really, Josephine?
Oh, hiyo ndio ulikuwa unangoja. Haya, ukiona nikikuangalia unajua tu pia wewe unafaa kuniambia how your week.
No, no, Josephine.
Okay, a weekday. How was your week?
Ah, my week has been fine.
Yeah.
It has been eventful.
Sasa hiyo ndio word utakuwa unatumia the whole day leo. Sawa, sawa, go ahead.
Eventful. It's good to learn.
Yeah.
But wiki yangu imekuwa poa sana. Unakumbuka last week tukifanya the mic check?
Yes.
Cypher.
Yes.
So hii wiki manze tumekuwa na mic check freestyle rap battle. That is where we always go out there, bring young people who are talented, who can rap, who can spit, not a little bit, but so lit. Leo nimeipata. Leo nilikuwa pole pole. And it was amazing yani. Vijana walikuwa hapa wakaweza kufanya rap battle, ilikuwa fiti. And today by the way, tutakuwa tuna announce the winner.
All right.
Leo I think winner ashafika. Tutakuwa tuna announce the winner.
Ashafika, ashafika. I think I saw him somewhere around. But as I mentioned, we were marking the International Week of the Deaf, and this is a week where we are securing and promoting the human rights of people in that community, the rights of the deaf in the world. So we are joining them in that manner. And ulikuwa unajua ASL, your deaf language is the third language after English and Kiswahili in Kenya.
I've done my research. Nilijua hii wiki actually.
Umejua hii wiki?
Nilijua hii wiki. Nimekuwa nikijua it's English, Kiswahili.
Me too, me too. This was something very interesting. Very, very interesting to find out.
Sana, sana, sana.
I'm sure very many of us don't know that. So it's the third language recognized by the Republic of Kenya.
Sign language.
Sign language.
Sign language is the third recognized in Kenya.
Yes.
That's amazing. That's amazing.
And then another fact that I found out, that the sign language, what we have just signed, is not universal.
Okay.
Apparently, there's Kenyan Sign Language. Na kuna there are other sign languages which are recognized elsewhere.
So tuko na yetu, yetu, yetu.
So venye we watch at NTV, KTN, K24, you know they all sign the same. That's the Kenyan Sign Language. Lakini ukienda, apparently other countries, they also have their own languages. Sign language.
Nataka kuhama West. Inaonekana mko na more information.
Hey, hey, kuja, kuja, kuja. You'll find out more information. Anyway, it has been an interesting week of finding out very many interesting facts. And we celebrate the deaf community all around the world. And there are very many people who are doing amazing things out there.
Si ndio?
You wouldn't believe it.
Yeah.
Yeah.
With the same energy, remember we are live on YouTube at E_SquaredTV. And these amazing people wale wametuanzia na hii energy are our resident band.
Black Boy Band.
Black Boy. Hebu gonga ile drrrr. Hebu gonga hiyo kitu tena. Wow. And of course, man.
Sound guy anajaribu kuchukua shine ya wase.
Si. Huyo mtu wa piano haezi finya vizuri, haezi finya vizuri. Basi hiyo acha tu introduce one artist ule mwenye ametoka hapa hivi. Ametuanzia na hiyo energy, then tujue rada ni gani.
And then now I think we want to also know who the rap battle winner is, because we're going to be awarding him very soon.
We do it first. What do you think?
I think so.
We should do it first.
I think we should. I think we should. Me, I'm very eager to know who won this rap battle. Unajua venye last week walikuja na ubaya hapa.
No, but hey, Last week
You know? So, like, I cannot wait to find out who won the rap battle. You guys, if you haven't taken some time to watch what went down this week, we have a video uploaded on our channel, E_SquaredTV.
Yes.
Go there and check it out. It's the rap battle of September.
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 Yes.
Yeah, so that you can understand who we are awarding and what the whole process was. We actually asked people to vote. Alafu votes zenyu ndizo zina determine nani atakuwa winner.
Si ndio?
Yeah.
Manze, na usisahau manze hiyo next month yenye inakuja. I think let's award the winner. Are you guys ready? Black Boy Band. Hebu drrrr kidogo, ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Right now, Introducing, announcing the Mic Check champion of September. Goes to Mti So.
Wow,
MT 100, MT 100.
MTI
MTI, MTI 100. Hiyo ni swag gani hiyo ya West? Hey, MTI 100, you know what it is.
Wewe venye inaingiana na beat. Yo, yo.
Yeah. Where is MTI 100 Mtiso? Oh. Beasthood. Karibu sana. Hebu fanya freestyle kabla tuendelee. Freestyle.
Yo. Okay, so unajua ni Mic Champion September. Actually ndio mara yangu ya tatu kubeba hii kikombe.
Yeah.
So ligi yangu ambia waezi fika. Kama pia bado bei hawafiki, ile kitu wanaweza fika ni wafike salama. Hey, cheki niko buru kama kawa, a weekday on the mic.
Yeah.
MC, si unajua mistari ni mingi, hata leo sita freestyle, ni kubonga tu na flow. Drums ikigonga, si unajua kama kawa ni kuflow. Hey, kazi rahisi, si unajua kwangu mziki mi si chiki, niko fiti, si unajua hizi rhyme kuzirusha sibahatishi. Yeah, kama kawa kama dawa, Mtiso.
Yeah.
MT 100, si ndio?
MT 100. MTI 100.
Yeah.
Wewe, noma, noma, noma.
Shukran.
Champion.
Three times.
Three times.
Yeah.
How do you feel, my brother?
Humbled, happy, and excellent.
Wow.
Blessed, favored, honored. Yeah, and on and on.
Challenge ilikuwaje?
Challenge ilikuwa fiti. Lakini bado na feel kuna vile bado. Najua mi by the way niliona maboy wa Buru nikajua, hii ni mtaa ya wifi. Hata
Hebu waambie
hata kama wayuko sawa vile, nilikuwa najua hii ni mtaa ya wifi. So nilikuwa najua mafans wataingia pale ndani waseme, "Ah, maboy wa Buru, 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 Buru." Lakini na thank God manze juu ya mafans wangu. Na hiyo imeniprovia. Ukishinda hii kitu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, si rahisi. Kaa huna numbers, by the way, inakuwa blunder. Hata afadhali, mi husema hata afadhali judge, kukuwe na judge kaa watatu hivi waamue, lakini si ati raia iamue. Raia inakuwaga noma. Lakini ukiona raia inakuvotia inamaanisha kuna something. Yeah.
Una feel manze wasee walisema tu yani hauwezi jo, ndio kwa maana hawakutokea?
Kuna wasee wa noma nilikuwa nimecheki last time kwa Cypher. Wasee wa Cypher kama mnanicheki, mwache ufala, mkam next time.
So bado unatambua wewe ndio the OG?
Ai, si unaona tu, numbers don't lie, mtu yangu.
What's the next thing, bana? What's the next thing? What's the next big thing?
Sai naworkia album yangu. Itakuwa inaitwa Diversity Beast, of which hiyo beast inamaanisha be everything and stay true. Diversity nao, si unajua tu inamaanisha tunakuwa, tuna go different, yani tunapeana genre different, style different. Kila ngoma yani ukisikia kwa hiyo album itakuwa ni kitu different sana. Tunatarajia hii album, juu hii Rona manze imekalisha vitu hivi hivi. Tuna hope 2021 tufungue na ubaya. Manze, itakuwa na 10 tracks. Yeah, tumework na producer, tumework na Maga, House of Dili, nimework na boy anaitwa Suicide, nimework na boy anaitwa Bush, bado pia nimework na Mado on the beat.
Aya, sawa. So nataka kuunderstand process ya unakaa chini, unafikiria lyrics. How hiyo process huendaje? Because you just don't wake up asubuhi unaamua, "Ah, hizi ndizo."
Okay,
hiyo process, hebu tuonyeshe venye huenda.
hiyo Process, by the way, inakuwa different in every song, kwa sababu every song unaipatanga in a different state. Song zote huzipatangi at, like, maybe ni situation ya msee, situation yenye uko, situation umepitia, situation uliona. Vitu kaa hizo. Saa hapo ndio una sit down kwanza, hiyo topic ya unataka kuongelea, kaa ni love, hiyo love unaweza iongelea maybe nilivunjwa roho, ama nilivunjana, ama nilipendwa, ama nilipenda, unaona? So unaweza amua kui break down hiyo love, utai describe aje kwa hiyo song unataka kuandika.
Okay. Na sasa venye nyi hukam hapa mnapatiwa, you know, unapatiwa ka theme. Hiyo process unafuatanga tu the same line of thoughts?
Sa unajua hapa inakuwa ni a little bit different juu hujapewa hiyo time ya kukaa chini ukue like more creative. Hapa ni you have to be a fast thinker.
That is what I was looking for.
Yeah, you have to be a fast thinker. Ukipewa topic, lazima ukam ukijua hiyo topic unakuwa nayo kwa kichwa roughly, alafu unai break down tu ukiskim through.
Hey, okay. All right.
Yeah.
But hiyo ni talent. Only you guys, only a few of you can do. Juu mi hata ukanipatia topic sahi, ati ni rap on the beat, like, really? Hey, well, that is your talent. That is your thing.
Shukran, shukran.
Yeah. Awikide, you look like you want to say something.
Mshindi tunayo hapa. I think anafaa kupatiwa award yake.
Yeah, man.
Just
so cheki nimekam na bag ya kubag award.
Eh, manze, si ndio?
Manze, eh.
Sasa ndio hiyo mambo yako.
Yeah.
Josephine ndio atakupatia hii nini. Hebu piga ile kitu.
Thanks, thanks, Manze, thanks.
Nice. Nice.
Yeah, E-Squared, Mic Champion of the Month, September. Yeah.
What do you have to tell the losers? Now that you have won.
Everybody is a winner actually. Juu kitu ya kwanza kama ulitokea, hiyo ni kujiamini. Na so kama ulitokea, si ati umelose, ni vile tu hii kitu unafaa una put in more time. Na zoezi ni lazima, mtu asikudanganye tu ati utaamka, ati, by the way, mtu asikudanganye utaamka tu kesho inakuwa ni hit. Manze, tumekuwa tukifanya hii shughuli for long, manze. Na so usikufe moyo. Hiyo kujichocha, kujiamini, unakam leo, unakam battle lingine. Ukisikia kumetangazwa mahali ama kuna platform mahali pengine, unajituma bado pia unaenda. Hivyo tu bado hiyo link una grow bado.
Sindio?
So na believe kwa every platform si anapanda, we ufai kutoka huko, ufai kutoka huko hivyo. At least utoke na knowledge, utoke na link, utoke na connection, utoke na contact, juu you never know.
Yeah.
Alafu bado pia wasanii na wasee upcoming, tulearn kuwa humbled na tulearn respect ni kitu ya maana sana, unajua? Manze.
Nilikuwa nataka kuuliza uongeleshe ma upcoming, lakini ushasema. Now that you have three awards, unaona ukirudi tena kuchukua ingine ya nne ya next month?
Tukua mdota wangu aliniambia nataka zikuwe kaa tano. So I think nikifikisha tano itakuwa ni a dedication to her.
Nice, nice. Oh, hebu piga, hebu piga pia. Oh, hadi leo nimekuwa oh. Aki woye.
Manze.
Nimesikia poa by the way. Mtiso, manze tukimalizia nataka tufanye freestyle tu moja and then tukuachilie uende. Yaani wewe Hiyo ndio shughuli yako.
Hizi ma freestyle, manze.
Yeah. Yeah.
Wow. Uko na theme. Kuna zile theme tunaogopa kuongelelea juu.
Tuko na theme, Lakini ni theme very simple.
Kaka, niambie kabla tujue. Niambie, inaweza kuwa simple but ikuwe ni complex kwangu ama kwa watu wengine.
Let me bring it down kidogo tu. These 2 weeks tumekuwa tukiongea juu ya drug abuse, drug and substance abuse. I'm sure umesikia something in that line. So, na ulisikia hii story last week.
Eh, nilisikia story.
So I'm sure Uko na a few things. Hauko blank sana.
Siko blank sana, but unajua bado hata tukiongelelea as much tunajaribu kuchanua youths and wasee kuhusu drugs, tunafaa at least tunabonga a little bit deeper tu watu waweze kuelewa drug kwanza ni nini, unajua, abuse of drugs ni nini, unajua, ndio at least tuweze kuongelelea hii topic more. Na kuna example tulipeana.
So Unaweza fuse kwa hiyo freestyle yako leo sahi.
Juu Kuna example unacheki kaa se kaa tumekaa mtu kaa Wiz Khalifa. Wiz Khalifa anafanya shughuli yake. Sasa hatuwezi sema, sijui kama hizo vitu wanauza kama ni drugs ama ni Medical, for medical purposes. But But kuna, but yet again bado hata headaches, hata Piriton ni drug, unajua.
kuna zenye ziko medically. True, true.
Unaweza meza headaches mingi, utakuwa level ingine tofauti. So pia hiyo ni drug. So uniambie unataka niongelee drug gani basi?
Your choice. Your choice.
Drug abuse.
Your choice.
Drug abuse.
Whichever you decide to choose, choice ni yako.
Kama unatumia drugs, don't abuse drugs.
Yeah.
Kwa sababu ukizi abuse, they'll abuse you, si unajua.
yeah,
Na drugs ziko different types. Wasee wa kuwasha, don't drink and drive.
Yeah.
Wasee wa kuchoma, si unajua usichome rada sana. Watu wa uiva pia unafaa unacheki rada maidhani gani mzee, si unajua Land Rover inaweza kuwapo beside you. Alafu hizi mabiz tunafaa tunakashifu watu wanazi import man, si unajua private stuff zinabebwa na ma private cars, ambulance inakupita ikiwa na siren on, ukidhani ni mgonjwa unapata kumbe ni mali inasafirishwa mpaka base. After hapo man, staki nipotee juu nachafua siri ya msee. Yeah, kama kaa kama da.
This dude in the building.
Yeah, manze, shukran.
Yeah, man. Thank you so much, yani.
Manze, nashukuru. Na big up Black Boy Media. E-Squared.
Yeah.
Kwa kupeana hii platform kwa ma youth man, manze.
Sindio?
Ma youth man wajitokeze kwa wingi, tuendelee.
Sindio?
Kuinua Eastlands, tufanye Eastlands ikuwe more greater.
Yeah.
Yeah, man.
That's how we do it.
Oh, yeah.
Wacha nikurelease manze, chali wa nguvu.
Shukran, shukran. Wazi, wazi.
Sawa, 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 sawa. That's how we do it, man. Remember, we are live on YouTube at E_squared TV. Huyo chali ametoka hapa manze, ndio mshindi wetu wa Mic Champion of the Month this September 2020, Mtiso MTI 100, big up. Yani, we ni chali wa nguvu sana. Si ndio? That's how we do it. Right about now, I want to introduce ule artist ametoka hapa hivi na hiyo energy. He's one of the best number one music performer, music writer, also a businessman, and also running an organization for young people wale wanacheza ball. Na atakuwa anakuja hapa kutuchapia hiyo story yake. Ladies and gentlemen, Black Boy Band, allow me to introduce one of the best number one artists, the baddest, good Majirani, AKA Majirani. Yeah. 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 Uh-huh. Yeah. Uh-huh. Yeah. Uh-huh. Yeah. Uh-huh.
Sorry.
Yeah. Yeah.
Je, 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 je. Je, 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 je.
Yeah.
Je, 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 je.
Yeah.
Eh.
Uh-huh.
Awigire.
Yeah.
Tunafanyaje, man?
Tumalize, tumalize.
Tukumbukeko, eh? Alright. Hii ni ya masafara. Hii ni ya mahasla.
Yeah.
Hii ni ya wase wangu, au sio?
Uh-huh.
Hii ni ya wale masafara, mahasla, inabidi.
Tukumbukeko.
Je, after kazi mshahara, kuburudika inabidi.
Tukumbukeko.
Watu wangu inabidi.
Tukumbukeko.
Je, je, inabidi.
Tukumbukeko.
Tena ta inabidi.
Tukumbukeko.
Je, je, inabidi.
Tukumbukeko.
Cheki, ni juzi tu nilikujeko ndani ya hii biashara na kamsoto. Wakanicheka tu kamtoto na mahali nimetoka nikikumbukeko. Sai boss nimepata mgwanza, niko high ka shamba la ganja. Wenye walinitusi na kamcheko, hivyo ndio kunaendanga wakikumbukeko. Wanapiga simu niko Hong Kong, niko biashara na kina Chingchong. Warembo wanadhani bado niko Hong Kong. Saizi Kenya neza duni kuwakumbukeko. Baby boo, tupendaneko. Nikipanda tupendaneko. Nikishuka tupendaneko. Bora hizi mbegu zetu.
Hii ni ya wale masafara, mahasla inabidi. Je, after kazi mshahara, kuburudika inabidi. Tena na inabidi. Watu wangu inabidi. Eastlands inabidi. Je, inabidi. Cheki, nikiwa down walipendeko. Sasa mi napanda wanasengenyeko. Si hata Yesu mlimgeukieko. Hii dunia inatisha nikikumbukeko. Unanilengeko. Eti usiku uko kwa mamako. Si klabu utajileteko. Stima zikishapotea utanikumbukeko. Napenda demsika gold digger. Kikanyamozi kisindisindi. JD size yetu akirusha teke. Jose inabidi utumekeko. Hii ni ya wale masafara, mahasla inabidi. After kazi mshahara, kuburudika inabidi. Watu wangu inabidi. Je, inabidi. Eastlando inabidi. Yeah, inabidi. Yeah, hii ni ya wale masafara, mahasla inabidi. Yeah, after kazi mshahara, kuburudika inabidi. Watu wangu inabidi. Nairobi inabidi. 254 inabidi. Eastlando inabidi. Right.
Yeah.
Napenda sana man.
Yeah.
Band noma sana.
Majirani.
Yeah.
Majirani hapa.
Au sio man?
Jina kubwa hapa. Tukumbukeko.
Tukumbukeko, au sio?
Kubwa sana, kubwa sana, kubwa sana.
Noma sana.
Ah, it's good to see you manze on the show. Siku mingi sana.
Siku mingi manze. Long time sana.
Long time yani, si ndio?
Yeah.
Yeah, remember we are live on YouTube at E_SquaredTV, and of course, man, today we are with this amazing superstar, hitmaker of Hivyo Ndio Kunaendaga. Majirani.
Niaje man.
First of all, nataka ujiintroduce yourself.
Okay, sawa. So, Kenya, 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 East Africa, worldwide, mazee naitwa Tom Watima. Hii ndio jina yangu ya government.
Yeah.
Alafu jina ya usanii ni Majirani, AKA Maji Neighbor, AKA Maji Rrr, AKA Maji Woyes, AKA Maji zote tu zenye unataka.
Maji hapa leo.
Yeah, manze.
Tutanini, si ndio?
Yeah.
Majirani, umekuwa ukido job poa sana. But kabla hatujafika kwa music yako, tujafika kwa organization yenye una run pale mtaani, wacha tujue Majirani ni nani kidogo tu.
Okay.
Yeah.
So Majirani ni boy fulani alizaliwa Narok.
Narok.
Yeah. Alizaliwa Narok. And then high school nikaenda hapo, I mean primary nikaenda hapo Narok, shule fulani inaitwa El Mashareni Academy. And then nikaenda Narok High School. And then St. Anthony Kitale, and then Upper Hill. Na nikamaliza hivyo. Ni kama nilikuwa nasumbua sana, so nilikuwa napigwa masasi sana.
Yeah. Upbringing yako ilikuwaje?
Mimi manze sijazaliwa kwa familia inajiweza sana. Yeah, tulikuwa tuna struggle na life, lakini God alitusaidia. Hatukuishi ghetto na hatukuishi pia suburbs, tulikuwa tu hapo katikati. Yeah. Na hivyo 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 tu, tulikuwa tu tuna hustle. Budangu alikuwa anafanya job, madhangu alikuwa anafanya works, na tulisurvive tu. And then nilikuwa napenda sana by the way kurap.
Kurap.
Yes. I think ilianzanga nikiwa primary sana. Nilikuwa nasikiza Jua Kali sana.
Oh, Jua Kali hapo hivyo.
Nilikuwa nasikiza Nonini sana. Kenrazy.
Kenrazy.
Hao ndio walikuwa wasee wangu. Yeah, so walikuwa wanani-inspire sana. So nikasema natry kufanya hii kitu. Na nikaanza tu, kuna boy wangu fulani. Actually nilikuwa naimba. Nilikuwa naimba sana. So, Nilikuwa naimba.
kabla uanze sasa kurap.
Nikaendelea tu hivyo, but sasa unajua rap inakuanga kama kizungu. Unajua kuna English ya class 2 na mtoto wa class 8, English zao ni different, eh?
Tofauti.
Yes. So nikaanza tu hivyo kama mtoto wa class 1, 2. Siku moja nikaanza kufeel lyrics zangu zimeanza kuwa zina make sense na zimeanza kuwa strong kidogo, yeah. Yes.
Kabla hujapatana hapa na Kenrazy, then mkafanya Hivyo Ndio Kunaendaga. Story hapa kidogo, nasikia ulishikwa.
Oh, gava ilinisunda.
Gava ilikusunda hapo.
So nikiwa campus, kuna kitu ili happen.
Naweza semaje? Nilienda home, nimeona by the way kuna ninja fulani amekama hapa anaitwa Mtiso.
Mtiso.
Nilikuwa namcheki. So Narok pia kulikuwa na hizi mic battles. Wasee walikuwa wanado. So mimi nilikuwa naandika but sijai compete na kwa platform yoyote. So nika have chance ya kwenda home time tumefunga shule, nikaenda home Narok, eh. So nikiwa hapo tao nikaona vijana wana rap.
Wanaroga pale.
Nikashindwa, manze, hapa kunaendaje? So nilikuwa sijaijipima uwezo wangu na wanaume wenzangu. Yeah. So nikasema, why not, let me give it a try. So nikaenda, bahati mzuri nikashinda. Hivyo tu. Lakini hii ilikuwa kitu ya siku moja, ilikuwa kitu ya siku mbili, na nikaweza kushinda. But sasa bahati mbaya sikupatiwa kenye nilikuwa nafaa kupatiwa. So nilikuwa nafaa kupata recording deal ya Ogopa DJs na 50,000. But sasa kuna ninja wangu fulani mwenye alipea badala ya mimi.
Alipatiwa.
Yeah. So nikajua wamenicheza. So nikasema tu, God manze, itabidi umenisaidia juu hii dunia inakaa si fair venye nafikiri. Yeah, so I went back home, nikaambia mzae ni aje, manze, mi nataka kudo hii kitu. 'Cause nimeshajipima na nafeel niko sawa, naweza fanya hii kitu. But sasa bahati mbaya budangu na wale wazae wa kitambo, ukiweka dread hivi ni noma.
Mambo ingine tena.
Ni noma yani. Aya mziki anajua wasanii wanakuwa wakora. So yani inakuwa noma. So ikakuwa hard. Akakataa ku accept. So me, I had to choose between school and music.
And music.
Yes. So nika choose music. Tukakosana na mzae, akanieka ndani.
Hiyo ndo time sasa uliingia ndani sasa.
Akanieka ndani. But nilimwelewa, ilikuwa tu ile kunipiga kipunishment. Alafu nitoke nirudi, kubali kurudi shule.
Oh.
So bahati mbaya, time naingia, nilikuwa nimetoka club actually hiyo siku, nikitumiwa masanse. So walikuja, wakanikuta nilikuwa na mtoto wangu fulani tunaenda home. Then sasa nikaharasiwa nini, nini. Wakanipiga na Walinipiga na bunde hii side ya nyuma hii hapa.
Mic. Oh.
Kwa forehead. So nika black out. And then mi nilichukua cruiser asubuhi, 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 by then nilijipatanga ndani. That night sikuwa na feel fiti, nilikuwa naota ndoto mbaya, naota nika umedungwa, nika unakufa, yani I was just having weird dreams. So asubuhi kuna afande fulani, ni msapere, anaitwa Kinuthia. Alikaa ile kufungua mlango, unajua asubuhi cell lazima afanye hesabu yao. Oya, kaba, inaitwa kukaba. So tukakaba, tupigwe hesabu yetu. So vile tumemaliza kuhesabiwa, nikaulizwa afande, afande, siko baya. Hapa ni wapi? Na nilijipataje hapa?
Hapa ni wapi?
Akaniambia, huku ndio home. Then nikamuuliza, kwani jana kuliendaje? Alikuwa na accent ya Kisapere. Sasa akaniambia, kijana, acha maswali mingi, hivyo ndio kunaendanga. So I was like, hivyo ndio kunaendanga. Yeah. Idea hivyo ndio kunaendanga ilitokanga hapo. Sasa unasikia verse 1 nasema, ushailala usiku, ni true story. Ushailala usiku, ukaota umekufa, kuamka asubuhi gava imekusunda. Yes, yes. So ni true story sana. So that's how I came to write that song. And then sasa, shit ika happen. It's the very, very day nikiwa hiyo cell. Kuna wasee maodia, maordinary, wale wasee wamezoea kuingia jela, wakitoka. So kwao nikaa home. So wale wasee walikam. And then wakati walikam, unajua obvious wana harass wasee.
Lazima harass wasee.
Jua ndio wazito hapo, ndio wazito huko. So wakaanza kutuharass nini, wakanifikia. Nilifeel weird sana because vitu zenye wasee walianza kuniambia ndio zilinishtua sana. Mimi sijaipitia experience kaa hiyo. Obvious sikuwa na kisu, sikuwa hata na doo, nini. So wanaume wakaniambia walinotice dimple yangu, na hiyo ni weird sana. Mwanaume kunotice dimple ya mwanaume mwenzake, Ni weird sana.
hiyo ni noma.
So in short, hawa wasee walikuwa wale wasee. So walitaka kunifanyia ile kitu. Yeah. So sodomy ni crazy, so siwezi kubali. So what I did, I had to protect myself.
Yeah.
Bahati mzuri chuo nilikuwa kwa tu bad boy kutoka standard 2 Kinyasinski. So wase wakienda CU club, mi niliendanga taekwondo club. Yeah, so nilikuwa najua vitu mbili tatu. Yeah, so nika jiprotect ama nikajidefend, but sasa bahati mbaya wale wase wakapoteza meno tatu. Hizo meno tatu ndo ziliniekanga sasa ndani vizuri. Yaani mi niliingia ndani na noma kiasi, nikapata na ngori kubwa.
Kubwa sana.
Yes.
Ukaingia ndani.
So nilikuwa na kesi yenye nilikuwa nifungwe 9 years.
9 years.
Niliambiwa between 3 to 9 years. Nikikubali, so nikakataa. Nikakataa, nikasema, "Hey, mi siwezi. Hata wanaume mnasema si unaona ni wakubwa, mi nitawapigaje?" Nikajitetea tu hivyo. Jaji akanipiga hapo kibond manze kia 200,000 na cash bill of the same amount. Mi manze ningetoa wapi? Sina shit.
Wewe ni student.
Siwezi get. So kitu ili happen, ikabidi tu nimekubali. Nikae wapi? Nikae huko ndani. Hadi siku ndapata hii do ama nifanye kesi nimali. So mi sikuwa ifungwa kufungwa, nilikuwa tu room because singeweza ku afford hiyo cash bill. So nilikaa 10 months, karibu mwaka.
Yeah.
Yes.
So ilikuwa just for one year.
Yeah, hiyo ni kama mwaka. So ilikuwa 2012. Yeah.
Wow.
So manze nilikaa, bahati mzuri nikaachiliwa because nilishindanga kesi. Wale wasee ilifika mahali tu wakaachana na hiyo story. So nikaachiliwa and then I went home. And then from there nikaona sasa manze life ishakuwa ngori, budangu manze hata kunitafuta. So nikafeel vibaya, so nikaamua kwenda LD.
LD.
Yes.
Sasa hiyo time ulikuwa Ocha, sasa umeenda LD town.
Nilikuwa Narok. Sasa nikatoka sasa mtaa yangu kabisa, sasa nikaenda mtaa yenye sijui msee.
Ulikuwa Narok,
So I went to Eldoret. But sasa LD wakati nilifika huko, after transport yote yenye nilikuwa nayo nimetumia, nilibaki na chwani. So hiyo chwani nikaenda kwa hao mama wanaitwanga mama ntilie, unawajua wale wa stage, wale wanauzanga wale. Yeah, so mama mazee wakanipatia food, nikakula, ikakuwa last supper. Na story yangu na dishi na nini ikaishia hapo. Yes.
Hapo ndo journey yako sasa umeanzia.
Ikaishia hapo, yeah.
So Kenrazy, mlipatanaje sasa na Kenrazy Visita?
Bado. So from there, in short, nilienda LD. LD nikaanza tu kusurvive. Nilikuwa chokora Eldoret. Kwa hiyo sikuwa najua msee. So nilianza kwa street, nikakuwa chokosh, nikakuja nikascavenge tu, ikafika mahali nikapata boy fulani akanishika mkono akaniambia, "Ni aje? Unakaa tu ninja mjanja na ukai weak, si twende mjengo." So msee alinisaidia sana by the way. So mimi nilikuwa naogopanga mjengo manze. So nilienda nikatry kufanya mjengo, but bahati mzuri jioni ikafika, sikukufa, nilikuwa poa. Nikaona, ah, kumbe naweza ifanya.
Naweza piga hii job.
So nikaipiga, nikasave, nikasave, save do 2 months, nikapata kakeja. Hivyo ndo nilianza. Na nikaona jamaa fulani akanishika mkono, akanipatia job ya kuuza sweets kwa street. Kauza sweets and then nikapatanga sasa do, nikabuyangi phone yangu ya kwanza. So kubuy phone, kuja simu sasa nilipigiwa. Yenye ilichange sasa life yangu. Yeah, so kuna wase fulani walikuwa wamekuja, ni wazungu fulani kutoka US, walikuwa wanatafuta talent. So ilikuwa inaitwa Masai Mara Mic Battle tu. So ilikuwa sasa kubwa kuliko Ile ya chwani.
ile yenye mlifanya kwanza.
Kwa nashindania mita 2. So ilikuwa big. Tulikuwa marappers karibu so.
So.
Yes. So ilikuwa mi nakuosha nyumbani.
Unatoka.
Nakuosha nyumbani. Ilikuwa ngori. So ushaipiga lines mpaka zikaisha kwa kichwa. Sasa huna kitu ya kuambia wasee. So nikiwa hapo nikakumbuka kuna ngoma yangu fulani, nilikuwa sasa nishafika finals, nikakumbuka kuna ngoma yangu fulani inaitwa, niliandika jela, inaitwa Kunaendaje.
Kunaendaje?
Yes. So nikapiga. Bahati mzuri, to cut the whole story short, mi ndo nilishinda. So nikapata do. So sina, okay, sina support ya mapero, but niko na nini? Niko na do. Ya pili, sina connection Nairobi, oh, mic.
Teka mic.
Sina connection Nairobi. Sina msee yote. So what I did, mi nilikuja tu Nairobi na pesa yangu, nikaenda Ngong. So kufika Ngong, nikatafuta keja. Nikapata. Hiyo nyumba nilipata, nikakaa siku 3.
Moja nikiwa pale nje nimechill, nikaona ninja fulani amekaa hapo chini anakula vitu zake. Kumwangalia hivi ni Rastaman fulani hivi. Ni kama anamjua. Hivyo ndo nilikutana na Visita. Yes. Yaani ilikuwa tu Mungu tu, like tuko kwa plot moja. Then nikamwambia ni aje ji, tukaanza kubonga, tukavibe tu, nikakubali.
Ki boys hapo hivyo.
Boys tu tukaongea. Nikamwambia manzee, mimi manzee, mimi natamani kufanya hii kitu manzee, hata nimekutana naye ni mimi I'm very happy. Alafu hiyo ni ile time yenye Grandpa alikuwa amerelease Maswali ya Polisi na Fimbo Chapa ile ya kwanza. So Grandpa ilikuwa ina do fiti sana. So nikamwambia let's do something. Akaniambia bro, si unajua muziki ni do, uko fiti? Nikamwambia usijali, mimi niko sawa.
Wewe uko sawa.
Sema kenye unataka. Akaniambia kenye nataka, tukaenda studio, nikampatia idea yangu ya ngoma. Nimwambia ngoma yangu inaitwa Ndo Kunaendanga. Nakumbuka alikaa chini hivi, aliweka mouse chini, akafikiria, sijui alikuwa anafikiria nini, but sijui alikuwa anataka kuniibia ama nini.
Ulidhani hivyo juu.
Akaniambia bro, unajua manze, unajua kitu umeniambia kweli? Nikamwambia manze, si nimekwambia tu ngoma yangu. Akaniambia ngoma ni hit before aanze kuunda beat. Na mi nilitrust hiyo story. Na tukafanya. So Kenrazy alikuja kucome in tu baadaye.
Oh, baadaye.
After sasa tumeshapiga, hata nimepiga chorus, nimepiga verse yangu. Alafu nikaambia Visita eka verse, akapiga verse. And then sasa Rezi manze alikuja tu studio ile tu, ni studio yao tu, akakuja tu. Akakuja, so maboys tu tunabonga, and then akapenda sana kenye nilikuwa na do hiyo siku, tu record usiku. So akapenda hiyo story. Akaweka verse, nikamwambia eka verse, eka verse. Sasa after kuweka verse nikamwambia sasa tukae chini tubonge. Hiyo verse yako utauza pesa ngapi? Visita utauza pesa ngapi? Unajua pia story za copyright, eh? Yeah, so tukaelewana, mimi nikampea kiti yake, nikalipa studio kiti yake, and then video, kalipia video, tukafanya video.
Kufanya shughuli.
And then sasa bahati tu mzuri, Tuva alikuja studio siku nakumbuka. Akachukua ngoma, akaenda akaicheza. Alafu manze ni story refu juu manze hiyo time hata sikuwa najua YouTube ni nini. Mimi sikuwa najua shit manze, yeah. Sikuwa najua hata manze muziki inafaa kuuzwa online, mimi sikuwa najua. So Grandpa akachukua ngoma, waka-upload. Ngoma manze kidogo hivi ikaenda. Alafu sasa mi fame ilikujanga kama imenipiga hivi ile ya pop, like hauko una expect, yeah. So in short, like me musically niko tu nasemanga pia ni bahati juu mi sijai struggle like musically. Like hivyo ndo Kunaendanga ilikuwa song yangu ya kwanza. Hivyo professionally na ikatoka hivyo, mimi wasee wakanijua. Nilikuwa natembea kwa barabara, sawa wananiitisha picha na shinda hizi ni gani. Sikuwa na get, yani na sikuwa na get. Nilikuwa tu naona yani mimi nilikuwa zone yangu tu. Nilikuwa naona tu ni normal, but sasa watu wakawa wananichukulia kama ni normal. In fact naweza kuchekesha story yangu ya kwanza, kupiga show yangu ya kwanza. Hii ndio story mucheka mpaka sasa. Kuna jamaa alinipigia simu akaniambia niaje majirani. Bro, ngoma yako imeweza sana Mombasa. Club Lambada kwa show yangu ya kwanza. Akaniambia niaje, sina domo, so sitaki utugonge. Najua ngoma yako ni big size. But sisi tuko tuna kaite peke yake, sisi hatuna pesa
Pesa mingi.
Sasa ule msee nikacheki 80K, okay. So sitaki kumuonyesha niko excited. So nikakanyagia, nikamwambia tulia bro, acha nipigie manager yangu tuongee. Sina hata manager bro. Sasa sina manager, mimi
Hizo ni mapia.
Nacheza tu na akili ya shule man. Sina manager. So nikapigia Visita nikamuuliza bro, nimepata show yangu ya kwa? Akaniambia manze I'm happy for you nini nini. Nikamwambia sasa niitishe pesa ngapi? Akaniambia bro ni upcoming, hata akikupa ngiri 10 ama 20 iko sawa.
Iko sawa.
Na huyu msee manze ashaniambia kiite. Sasa nikamwambia tu ule msee fanya hivi, manager amesema iko sawa. Lakini kuna vitu mbili tatu lazima unishughulikie. Buda naangalianga pia na tuna Google Pro tunaona wasanii wanatakana wakuwe alale kwa hoteli safi, akuwe na mabodyguard, akuwe na nini. Bro, ni nini unaweza nipatia? Nipatie security, nipatie hoteli mahali ya kulala. Hizo ni vitu nilikuwa najifanyia bila management. So jamaa akasema hata kupatia security, atakupatia place fit ya kulala, we come. Then kanirushia ticket, mimi Nikaenda Coast, nikapiga show, kanipick. Then mazee mimi I was very happy 'cause nilifika Lambada na sina, trust me, sina ngoma zingine, niko na ngoma moja.
Ni hiyo Moja.
Lakini mafans wamejaa club. Unafaa kufanyaje? Aya, alafu hujai perform as in kwa crowd kaa hiyo. It was crazy, weird experience, but niliface na wase, nilipiga tu moja mara pili, wakatosheka, wakasema Igwe Iko fiti, wametosheka, pesa yao iko sawa, ni hivyo.
Iko fiti.
So hivyo ndo nilianza.
Sasa hapo Kwa game sasa.
nikaingia kwa game sasa. Yes.
Wa, imekuwa long journey kidogo.
Yes.
Sahi sasa now that ulipotea sana kwenye game, what really happened after kutoa hiyo hit ukapotea, kukakuwa na beef pale kidogo, wewe Kenrazy nini?
Beef, actually kwa beef mi nilibonga tu. Unajua Rezi ni ninja mi respect sana na nimekuwa nikimrespect kutoka kitambo, although kuna vitu mbili tatu alifanya zenye sijaifurahi mpaka saizi, yeah. For example, wewe unajua mi ni upcoming. The first thing na Rezi by the alikuwa anafaa kuchukua hizi credits, aliziacha, hakutaka ama alilenga ama hakuona kazi tamsaidia. Rezi angenishika mkono aniintroduce kwa wasee, aseme ni aje majamaa, huu ndio msanii wangu mwenye nawapatia.
Nawapatia.
Unacheki? Like kama saizi musema ona P-Unit, umeona P-Unit?
Shika mic, shika mic.
P-Unit. P-Unit hakuna siku atai disrespect Nonini, cause si tunajuanga Nonini aliwaleta kwa game.
Aliwaleta kwa game, eh.
Exactly. No, kila mtu kuanga na godfather ama ule msana muintroduce kwa game. So Rezi alikataa kunifanyia hiyo kitu, instead alichoose kunifight. So Rezi went to Churchill Show, akabonga mbaya na akasema hiyo ngoma ni yake.
Yake.
So mi kitu iliniuma ni manze, ngoma nimeandikia jela manze, nikiteseka, wewe unakuja kusema ngoma ni yako tena, hii ni gani tena hii?
Ngoma ni yako.
So mi nikaandika frustration yangu pale social media, na mko active sana. Sasa wakadandia bro.
Ikasumbua sana.
Sasa wakasema imeleta noma, gazeti zikaandika. So ikakuwa created ni beef. Alafu sasa kitu ingine sasa ili ni hurt ni the fact that huyu msee tulikuwa tufanye vitu mob.
Mob, eh.
Yeah. Like nakumbuka mimi na Rezi na Visita actually wase walidani kuna wase walikuwa wanatuita majirani.
Majira, sasa venye mlikam pamoja ni Hiyo ni rende.
Wakadani si ni majirani. Alafu sasa ilikuwa wase wanashindwa mbona huyu msee anajiita majirani na ako peke yake. So like wase walikuwa wanajua sisi ni crew. Actually kuna ngoma zingine tulikuwa tumeanza kuwakia.
Oh, kuwakia. Sasa mlikuwa mshaanza project, as in tunataka kufanya project.
Tufanye Juu sasa unaona hiyo chemistry ilikuwa fiti. Tulikuwa tumeingiana bang, hata ungejua nani upcoming up. Ni tulipiga tu. So aliscrew hiyo story yote, so haikuwa ifanyika. That's when unaona the council ika come through. Actually si ndo tuliinspire wale wasee waamue kuform hiyo kikosi. Na mi ilikuwa inanibamba kama tungekuwa sisi watatu versus the council, industry mazee ingechangamka.
Sahi bado ingekuwa mbali sahi.
But sasa haikuwa happen, maybe haita happen, so ni hivyo tu.
Wow. Stories zinasemekana pale ukisharudi kuna time. Kwanza hii period yenye ulikuwa umeacha mziki, hujatuambia what really happened ukaacha kufanya mziki.
2016 na kitu ile happen mbaya sana at Grandpa Records. After alitoa hit yangu ya pili Tukumbukeko, ikafanya fresh, nikarecord nyimbo bado pale Grandpa, and then kitu mbaya ika happen. Refiga alisign Visita kama artist.
Oh, not as a producer, juu bado alikuwa anafanya production.
Alikuwa ashamsign kama producer, sasa akaja akamsign kama artist.
Producer, Artist, eh.
Then number two, mi nikiingia Grandpa ni kama Refiga hakuwa anaaminia Visita kama msanii. So mi nikapatia Visita ile chance, eka ngoma yangu verse. Kuweka verse, mimi nilikuwa najua ule msee ni mdeadly kutoka kitambo. So wakati aliweka verse akakill, msema alikill sana. Wase wakapenda. Wase kupenda. In fact ilifika time sasa msanii wote alikuwa anakuja Grandpa anataka collab na Visita. That's when Refiga akarealize, okay, huyu boy kumbe ako na hiyo kitu.
Msee,
So akaamua kumsign kama artist. So wakati alimsign kama artist, hapo sasa ndio vitu zilianza kuharibika. So one, Visita atakuwa busy, definitely anashughulikia muziki yake, ameenda ma events, amechoka nini. Alafu tena the same time yeye ndio producer. So unakuta ma project mob hapo zinakuwa pending, nini, zifanyiki. Ma upcoming wakaanza kuongea mbaya, sijui Grandpa ukienda ngoma yake inakalishwa. Ilikuwa ni hizo vitu. So umse alikuwa anafanya too much work at the same time. Alafu tena terms ni kama hawakuelewana poa.
So kuna vitu fulani wakakosana. So wakati walikosana, huu msee mmoja akajam, huyu pia amejam, wote ni vichwa ngumu, huyu akaamua kuishia. So venye aliishia ni hivyo ndio sound yetu ya Kenya ilikufanga hivyo.
Grandpa ikadai.
Yeah, ni hivyo tu. Alafu sasa pia ikatu affect mpaka sisi wasanii wengine. Actually naweza sema I'm the only surviving artist mwenye alikuwa Grandpa, kwa sababu wengine manze siku hizi hata naona ni kama waachili muziki pia.
Waliacha kabisa.
Yeah, ni kama wali give up, so si fit.
Yeah. Ukarudi home pale, watu wakakupiga picha wakisema, "Ah, sasa Majirani ndo huyu amesota, amekufa, vitu zinaendelea Sana, anateseka."
Anateseka. Yeah.
Hiyo situation manze, wewe uliitekaje?
Kuna wase walisema ni kiki. Yeah, walisema ni kiki. Publicity stunts ni poa, musemanga ni poa kwa game, ah, 'cause unajua music ni kaa politics. Usipofanya vitu fulani wase hawezi kuongelelea nini. But sasa mimi sijaamini kwa hizo vitu. Hizo picha wase waliona hazikuwa kiki, ilikuwa real life yangu.
Real life.
Yes. Hiyo situation actually, hivyo ndo mimi nilikuwa. Last year I had a very bad breakup na mama, and then saa vitu hazikuanza, zikaanza kwenda vibaya nini. And then at the same time nilikuwa na support Majirani FC. 'Cause nilikuwa nimeanzisha club ya ball, na hiyo club manze, like, inanyonya. Sio, unanipata?
Wanakudependia wewe yani.
Like, sasa, alafu nilikuwa nalipia vijana fee, wengine sijui nini. So ilikuwa crazy 'cause nilitumia so much money, ile do yote nilikuwa na. Alafu unajua maybe nilikuwa na expect, maybe kuna kasponsor kanaweza tokea kashikilia hawa vijana. Hakuwahi come through. So ikabidingi tu ni mimi na mfuko wangu. Ikafika place vitu zikaenda vibaya sana. Hata hadi mpaka nikafungiwa keja nini. So ilikuwa tu true story. Yeah. Ilikuwa true story, man.
Hiyo ni experience crazy sana as an artist. Wow, noma sana. Remember, we are live on YouTube at E_SquaredTV. And of course, man, we are talking with Majirani, tukiweza tu kuexperience life yake, zile vitu amekuwa akido and music yake. FC, Majirani FC.
Majirani FC ni idea, first ni idea noma sana. Hapo LD kuna base fulani si tulikuwa tunakaa na maboys na walikuwa wanaongelea siasa sana.
Sana.
Alafu ilikuwa 2017, time ya politics ilikuwa imeshika sana, Baba sijui na Uhunye. Sasa hiyo time, hawa vijana, hiyo mtaa pia ilikuwa na stori za wizi wizi sana, mama wanalia vibeti zinaenda mbaya. Sasa wananyongwa nini. So mimi, as a public figure, nika feel like si fiti, I must do something to help your community yangu. So what I did, nika come up na idea yenye inaweza bring up vijana pamoja.
Pamoja.
Ama ni wakeep busy, ndio wasifanye vitu zingine. So nikaanzishanga, nikabuy ball. So kubuy hiyo ball na base fulani hapo kawanja nini, tukaanza tu kucheza cheza na maboi wangu wawili watatu. So rende tu ikaanza kukam.
Rende ikakam hapo hivyo.
Akaanza tu kukam, tukajipata tuko wasee wengi manze, karibu so. Haya, wakaleta, wasee wakakam through. Walikuwa wanakuja hata na majeans. Sasa tukakuja tukaanzisha katiba ya team, ya club, tukatafuta jina. Mi nikaambia hii team inafaa kuitwa jina ya hii mtaa. But ikiitwa jina ya hii mtaa haitanipatia morale pia kutoa hii do. But sasa ikiitwa jina yangu, mi niko sawa, naweza tumia pia jina yangu, nipate wasee wawili watatu wa come on board. So wakakubali, timu ikaitwa Majirani. So nikaanzisha Majirani FC, then nikakuja Nairobi, FKF wakanipatia njia venye nafaa kufuata, wakaniambia ligi, before ufike Premier League unahitaji steps karibu sita ndio ufike pale. So unafaa uanzie wapi? Huko chini. So I had to go back huko chini, Uasin Gishu, chairman akanisaidia, then tukaregister timu yangu kwa Football Kenya Federation. Then Majirani FC ikaanzia district level, tukienda county level, sahii tunacheza provincial level.
Bado iko sahii?
Timu iko, timu iko.
Nice,
na, but sasa sahizi ni noma kiasi juu nimehama Nairobi, so itabidi vijana wahamie huku wote. Yeah. So next year, ndawaalika hata mcheki. Timu yangu itakuwa inacheza provincial league ya Nairobi. Yes, yes.
Nice, nice, nice.
Huku unajua at least masponsor wako,
masponsor wanaweza tokea tokea.
Kina nyinyi mnaweza come through, si ndio?
Tunaweza kaa Miss Lands Expression.
Si ndio?
Come tucheki vijana wakicheza ball.
Yes, yes.
Si ndio?
Yeah.
Inaweza kuwa fiti sana. So, what's the next big thing?
Nilipata deal fulani hii mwaka. Nimeweza kusainiwa na kampani fulani inaitwa Kandan Kandi. Walinisign mwezi wa 6. Na wamenipatia deal fiti na imenibamba sana. Actually, after hiyo story yote ya depression nini nini, nilipata wasee kama saba, including kina Sadat, Muhindi, producer hapa Tanzania, walikuwa wanataka kunisign. So I had to choose between the seven. So nikapick Kandan Kandi. Yaani wale ni wale wasee wanakupigia simu wanakuambia, "Bro, we ni mnoma bado, tunakuaminia, tunajua unaweza fanya hizi vitu." So mi nilishukuru God sana 'cause ni hard sana upate wasee wanakuaminia. So from there nikakuja Nairobi, nikasign hiyo deal, and right now nisha record song karibu nane, tisa. So album hata ni kujaa inajaa.
Oh, unaworkia album sahi?
Yeah, ni album. Sasa inafaa kutoka next year. So my first jam nilirelease last week. Inaitwa Chebukati.
Chebukati.
Yes. And nilifanya na Sailors.
Sailors, Nice.
Yes. Yeah. Nilifanya na Sailors Gang na imekuwa tu na mashida zake pia.
Pia.
So, kuna ninja fulani anaitwa sijui KRG, amekuja, unajua ngoma ilikuja ikatolewa YouTube.
KRG the Don.
Yeah, mzungu fulani hapo. Akakuja akasema, anasema yeye ndiye sijui ameitoa. Leo hata nimeona yake pia ni kama imetolewa. So ni crazy. So hiyo ngoma ilitolewa YouTube because kulikuwa na issue na management ya Sailors. So we are working on it, but mi nataka kuthank sana Wakenya 'cause the first 3 days tuli upload ngoma, iliweza kupata 100,000 views within 3 days.
3 days.
Yeah, so ngoma inafanya fiti, TV zinacheza, nyinyi mnacheza, mna support. So yeah, so nashukuru.
Wow.
Yes.
Because of time, juu pia tuko na vitu zingine zina come pia. How can you advise young people now that you have gone kwa hiyo struggle yote? Music is not easy, industry is not easy. For the upcoming, unawachapiaje manze?
Ninaweza ambia kitu very simple. First, kama wewe ni msanii unataka kuingia kwa game, haikuangi rahisi. But the best advice naweza wapatia ni hivi. Industry iko na barabara ngapi? Mbili. Kuna the longest route na the shortest route. Longest route ni wewe unajua wewe ni upcoming, hauna connection, hauna do, yaani hauna wasee wanakushikilia. Hata unaweza kuwa na do, kuna ma upcoming wako na do, but hawajui venye wanafaa kufanya. So unakuta wewe una struggle peke yako kama upcoming. Okay, God hukuanga mfiti juu siku moja atakupatia tu favor yake na utakuja kutoa kangoma kamoja Na uhit, eh?
na uhit.
But hii inakuanga kama guesswork. So the best way to go about it, tafuta tu msee mwenye amesha make it rahisi. Venye tu mi nilido na kina Rezi nini, moja tu, hata kama ni kuwalipa, wewe walipe, hata kama ni kufanya, because at the end of the day ni job na ni biashara. Ita huo msanii, mpe kenye anampea, akupatie hiyo platform, manze, ukijulikana manze ni hivyo. Alafu msemanga, unaweza choose pia ufanye muziki ikutolee do, ama uifanye for fun.
For fun.
So sasa ni wewe tu. But pia advice unajua tunaweza peana, but wasichukue.
Ni industry.
So hao ndio wataamua tu.
Si ndio?
But mi husemanga inaweza kuwa rahisi ukifikiria hivyo. Yeah.
Before we do Chebukati, tuambie manze kwenye mtandao manze, tunapatikana wapi, project tunairelease lini?
Account, by the way, account zilienda.
Zote.
Zote zilienda. So mi nimeanza fresh. So saizi niko na Twitter account, Majirani Kenya, Facebook, Majirani, and then Instagram, @MajiraniKenya.
@MajiraniKenya.
Yeah, so vile nimesema, I'm working on my album. So wangoje tu, wasubscribe pale YouTube channel yangu Majirani. Alafu vitu zitacome, vitu zita happen tu manze. Saizi ni noma, saizi ni kazi, tuko serious sana.
Album inaitwa?
Album inaitwa Adventures of Majirani.
Adventures of Majirani.
Yes.
Manze, ina come very soon.
Yes.
Ukishaitoa unakuja kuilaunch hapa.
Lazima tutarudi hapa.
Juu umeitangazia hapa, si ndio? That's how we do it. Before we do Chebukati, there are a lot of things which are coming, manze. Tuko na Havoc ndani ya nyumba, and of course, man, kaa chini, tuko na ile E-Squared mtaani, tutakuwa tunawashow in a few. Majirani, nataka tufanye Chebukati hapa hivi.
yeah, Fanye kitu, eh.
Tulikuwa tushafanya ile mambo
Unajua, hii ni collabo, so tumepiga collabo na
hii ni collabo jo, hii ni collabo jo. Acha tupige Chebukati jo.
So kwa wale wasee hawajui Chebukati inamaanisha nini?
Chebukati inamaanisha ishia.
Ishia.
Ondoka manze. Yaani ule msee amekupiss off, badala ya kumwambia zile words zingine, wewe mwambie tu manze.
Unasema hapo kwenye kamera.
Mwambie tu Chebukati. Yeah. Band, le band, kuko sawa, twende man.
Black Boy Band. Yeah.
Unajua Gengetone, Gengetone lazima tuko hapo kwanza.
Tunaangalia huko.
Yeah. Sawa.
Je, chubu. Aha.
Neighbors. Asema Chebukati.
Chebukati.
Asema Chebukati.
Chebukati.
Ati Chebukati.
Chebukati.
Asema Chebukati.
Chebukati.
Asema Chebukati.
Chebukati.
Ati Chebukati.
Chebukati.
Asema Chebukati.
Chebukati.
Ati Chebukati.
Chebukati.
Yeah. So fine kama za Ongata, tunachafua mpaka disco matanga.
Yeah.
Yesu akirudi atapata kameshika.
Yeah.
Niko na miracle, tunafanya miujiza.
Yeah.
Long time nimerudi na sibishi.
Yeah.
Industry niko official bila suti.
Yeah.
Mbogi ya Silas unajua kametiki.
Yeah.
Wachokeshe ka update za mtaa, twende Chebukati.
Chebukati.
Anasema Chebukati.
Chebukati.
Ati Chebukati.
Chebukati.
Anasema Chebukati.
Chebukati.
Anasema Chebukati.
Chebukati.
Anasema Chebukati.
Chebukati.
Anasema Chebukati.
Chebukati.
Ai, Chebukati.
Chebukati.
Nairobi, eh.
Eh, eh.
Nairobi, ah.
Ah, ah.
Nairobi, eh.
Eh, eh.
Nairobi, ah.
Ah, ah.
Ah, nina form sana bidi muijaze.
Yeah.
Kameshika niko jaba hadi ngware.
Yeah.
Mnavitisha mambwembwe kelele.
Yeah.
So bazuu nimefika mkalale.
Yeah.
Chebukati.
Chebukati.
Anasema Chebukati.
Chebukati.
Ati Chebukati.
Chebukati.
Anasema Chebukati.
Chebukati.
Anasema Chebukati.
Chebukati.
Anasema Chebukati.
Chebukati.
Ati Chebukati.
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 Majirani hapa mzee.
That's how we do it.
Yeah.
Aha, aha. Thank you so much. This is how we do it.
Thank you so much, manze, majirani ya manze. Au sio?
Si ndio? Thank you so much, majirani. Yeah.
Thank you again, man.
Wacha nikurelease manze, si ndio?
Au sio?
Wo. Chebukati.
Chebukati.
Chebukati. Chebukati. That's how we do it, ladies and gentlemen. Thank you so much. Remember, we are live on YouTube at E_SquaredTV, and this is how we do it. Nilikwambia kuna vitu mob zinakam. Tuko na Havoc manze, ko in the building, atakuwa anakuja hapa kutuchapia what is happening. That's how we do it. Huyu mdem mrembo ako wapi? Huyu wetu ako wapi? Ako wapi? Ako wapi? Alright, alright. Takuwa nakuja kuwachapia rada ni gani, but in the meantime tuko na E Squared Mtaani. Manze, hiyo video ina load hapo hivyo, tunakuja kuwachapia rada ni gani, si ndio? Yes, au sio? That's how we do it. That's how we do it. Check this out.
Hello and welcome to E Squared Mtaani. Now, this is a show where we come to your mtaa, talk about some of the issues affecting our youth as we work towards finding the right solutions to some of these problems. My name is Caroline Atieno, and today we are in Thika Town. I'm joined by a great team of heroes who decided to leave the drug life and focus on doing something innovative with their lives. Welcome to E Squared Mtaani. Karibu to the show, guys.
Asante sana.
Poa. Mi ni Baba Milan na mi naoshanga ndai hapa.
Mi niko na majina mingi lakini naitagwa Luka na mimi ni mkulima, mi ni entrepreneur, mi ni businessman.
Kwa majina naitwa Paul. Mi ndio aspirant hapa.
Ndio.
Sisi tunaosha gari hapa. Nang'ang'ania hii kiti juu mayouth pia tunafaa tujijenge manze jo.
My name is Julius Waitherero. Mimi ndiye chairman hapa wa Biafra Car Wash Youth Group. Yes.
Kwa majina ni Anthony Muya Burale. Mimi ndio secretary wa Biafra Car Wash Youth Group.
Kwa majina naitwa Brown Kimeu. Mimi ndio chief kwa hii chama na bado hata mimi nafanya activities.
So, guys, we are talking about drugs, and last week we started on the conversation. We're just trying to understand why our youth venture into doing drugs and You guys have recovered fully. You're not into drugs. So we just want to understand your journey, how life was before and how it is right now. So maybe we'll start from Baba Milan.
Mi nilikuwa addicted kwa bangi na pombe, but nilijikomboa. Sikuenda rehab na mtu, kuongeleshwa tu na wakubwa wangu, pia mi nikajikomboa.
Mi ni tei ambayo ni pombe na mashada ambapo ni mandomu, kila mtu anajua, lakini sasa ni ile tu kupunguza punguza hadi wa leo, juu bado stress ni mingi.
Hata pia mi sikutumia sana, lakini ile kitu, ile drug imekuwa ikilower sana immune yetu ni kaveve. Kajaba kamekuwa kakitulemea sana juu kanakuliagwa wakati unasikia tu umeboeka, uko na ma stress, unasikia tu kazidi tu ndio, yani ujinice.
One way or the other, mi nimekuwa nimecome across so many drugs. Like, nimetumia cocaine, mimi nimetumia cocaine, nimetumia bangi, na nimetumia tap tap. So far, nimeshaacha hizi vitu. Tukizidi, tukireform pole pole.
Mimi nilikuwa siku mob nimekuwa nikitumia mandomu, miraa, na sasa kulingana na hizo vitu vile zimekuwa, tumeenda tu tukipunguza punguza pole pole, huwezi wacha na siku moja. So, nimesema ni poa pia kuona kama tumeregeza hizo misimamo, ndio pia watu waweze kutoka kwa hizi madawa kabisa, once and for all.
Kwangu mimi nilikuwa natumia veve na bangi. Ndio venye nisikia nikaambia na wakubwa wangu nipunguze, hata sikuendanga rehab mahali. Kwa tu naambia na msee apunguza vitu zenye natumia. Tumekaa tu hivyo, napunguza punguza mdogo, siwezi wacha at once.
So Brown, ni nini ilikufanya ujipate kwa hiyo state ya kutumia veve na bangi?
Ni peer pressure bado ya mabeshte, juu nataka kusikia ile veve iko aje, pili iko aje, unacheki?
Hata pia mimi ni hivyo hivyo. Unajua pia shida ile iko mitaani ni lack of employment, na wasee wakianzisha kazi zao inakuwa ni hard sana juu hizi kazi ziko mitaa, ni lazima uinnovate kazi ya, yani ucome up na idea ndio uweze kuingia katika do yani. Lakini usipoanzisha, utakuwa uko tu umuhimu katika stress ya kuwa idle.
One way or the other, we come from way back. You know, this is a situation whereby we are ghetto youths. We are used to problems. And the way we can solve our problems is by making sure we take these drugs for relaxation. And if you want to, when we are together here and we are taking these drugs, we feel we are okay. So we used it. I've been used it for long because of the situation of the problem was all around. Like the way some of us have come from poor families, some of us have come from single mothers, and some of us, they have been raised up by relatives. Some of us have come up from the street. All this has caused all this problem. But as for now, we are grown up. God has really blessed us to be at the level where we are. And that's why we are changing. That's why we are reforming. Because of the opportunities that we are able to embrace, like having this car wash. We do our job here, and we try to talk to even to others to stop the drugs, as we had stopped them.
Some of us hapa tuko na cert, wengine wako na diploma, lakini lack of employment ndio imelead kwa hizi vitu zote. Kama mimi pia mi niko na kacert kangu pale, lakini kaniokolei mtaani. Alafu nimejaribu kuhustle. Na kuna best yangu hapa tulishaiuza na yeye bags huko Hawking tao. Kanjo ndio hao nini, kufurushwa nini, mbio mbaya. Sasa hadi inabidi umeondoka na huko, sasa unakuja huku mahali una peace juu mahali unatulia tu, unasikia uko comfortable. Juu tukijaribu tena kuhustle, gava ndio hiyo. Tukijaribu sana kufanya kitu, si ndio hao tena on the other side. Sasa hadi tunashindwa, ndio kama tumia hizi drugs, ni kufika point ingine hadi unataka tu relax na unataka tu feel fiti, au unataka usikie uko ease, at ease.
Ume ease mwili yako, yani hakuna kitu inakusumbua. Ile kitu unaweza fanya hivyo ni madrugs, hakuna kitu ingine. Juu uko na stress, double trouble, unashindwa unaweza do.
Mi mwanzo story na addiction ni company yangu ilikuja juu ya company. Kuna ona ikuwa jobless, nikaenda huko road nikakuwa donda. Sasa hapo nikicheza gari unapata mtu anakuambia, "Eh, wewe huwezi kazi, wewe unaogopa abiria. Saa kama si hivyo ingia Mwakisako ama ujitupe." Unaona eh? So Mwakisako ni kaende sana eh, lazima ukate manusu sana. Mimi nikaingia Mwakisako. Saa pale Mwakisako kikakaa kinusu. Kaka kajipata mimi niko ndani. So na ni ngumu.
If you go to Rome,
Na sasa unaona ukiwa Mwakisako kazi unaweza. Kama huko Mwakisako unashindwa na so unataka pesa, so unafanya kama venye tu wanafanya.
if you go to Rome, do as the Romans do.
Nikafunga kilemba. Na ndio hivyo sasa, but baadaye naona nimejikomboa.
So chairman, maybe unaweza tuambia wewe ni point gani uliona, manze, hii kitu ni kama itanimaliza, I'm addicted to this thing.
And the point, eh?
Yes.
You know there was kuna time niliendaga nikiwa pande ya Zimmerman nikavuta bangi imetengenezwa na petroli. So hapo ndipo nilijuanga I am very much addicted. And then I could not perform well. Unajua? Singe perform vizuri hata kwa job. So hapo ndipo iliniambia manze, if I don't do away with it, itani affect.
So is there a way drug ilikuwa na impact in your life at that particular time you're using drugs?
Ilikuwa tena kubwa sana. Juu kitu ya kwanza inabidi kaa ni food shares. Unaona kuna ile pie chart. Watu wakisoma shule, mtu alikuwa anagawanisha food nini hivyo. So ukikuta kwa share yako ile ya mapato yenye unapata, drugs unakuta zimekula three quarter.
Very good.
Quarter ni food. Yaani kumaanisha aje, unaweza tumia do kama 500 na drug, lakini kitu kama 50 bob ndio lunch. Yaani kama ziwa hivi na kitu ka light light. Unaona after stuff, after nini unaget eh? Sasa unapata hiyo kitu mpaka kimwili inaku affect health wise. Haya, psychologically je, ile ma story na depression na nini za job labda kulose hivyo zinakaa tu kama nightmares, unaona eh? Inabaki mpaka hata hazishiki sasa. Ulizoea hizi vitu mpaka hazishiki.
Kukosana na wazazi ambao hata ukiambia mzazi wako kitu anaona tu kila mara tu unamdanganya. Kila kitu unamwambia tu achukulii serious juu after akikuja kujua ati kuna kitu unatumianga, so hata saa zile uko serious hawezi kuamini. Kila time tu anasema hapana, nitakufanyia hivi, urudi kwa ile mambo yako. So ajua the moment pelekwe kama college, uende uache school fees yote huko, unaona, na ajue sababu, hawezi kuamini tena. So lazima kumconvince ina take time. Ina take time sana ukimconvince.
Okay.
Yeah.
Just talk to someone out there, a drug addict out there. What can you tell them?
Drug addict yote mwenye ako pale hivi anatazama na anashindwa mahali anaweza fanya, anashindwa kitu anaweza do, amefika point ya limit, amefika mwisho maxi, anashindwa rada ni gani. Ile kitu mimi naweza kuambia, omba God sana, juu God ndiye anageuzaga kila kitu. Kwa hii dunia bila God hakuna mahali unaenda. Omba God, alafu wewe mwenyewe tafuta kitu, ndio. Tafuta kitu yenye unaweza fanya, uache kukaa idle, uache kuwa mlazy pale mtaani. Usikae tu unanyemelea nyemelea tu vitu za wenyewe. Mtu akitoa njumu pale, mtu akiingia kwa shop pale unamcheki cheki. Usikuwe hivyo, usikuwe na tena na tamaa. Jasho yako ndio utafeel fiti. Sio ukihustle ya do alafu ukuwe nayo, utaamua do ni kuhustle. Do yenye hujahustlia hainaga utamu. Unaenda unaispend tu hivyo, inaisha. Lakini do umehustlia, unabuy kanjumu, unaishi kukacheki, utabuy katisho, nacheki. Jaribu ufanye kitu. Kila mtu ako na kitu anaweza do.
Mi naambia mtu wote ako kwa drugs, kwanza rudi home na uache kuiba kwanza pesa. Hiyo ndio kitu ingine ya unafaa wacha kuiba pesa, wacha kuwa lazy. Kuwa na hobby fulani unaweza tafuta kwa life yako, unaweza kuwa unafanya isipokuwa drugs. Soma kitabu, enda ucheze games. You know, be active. You not find yourself in drugs again. Jipende.
Na ukishajipenda, utaenda kwa kioo, ujiangalie ukiwa mlevi, uone the kind of person you are. Then the next day uende ujiangalie ukiwa normal. You see yourself the kind of person you are. And from there you get a challenge ambayo sasa itakufanya uchange. Yes, that's how I can advise those guys.
Thank you guys, and thumbs up for a job well done. This has been E-Squared Mtaani, and remember, acknowledging that you're a drug addict and finding solution is the greatest step in making a change in your life. We have been with this amazing youth from Biafra Car Wash Group.
Yes.
And we hope to get more from you guys and see you soon.
Yeah.
Thank you so much.
And we are back. Thank you so much, Carol, for that wonderful session. That's our E Squared Mtaani crew. This week, tulikuwa pale Thika. Thank you so much, Thika, for inviting us. Thank you so much for your hospitality na kutu invite to discuss issues to do with drug abuse. And I'm joined by Bernard and Julius. They'll give us a better introduction of themselves. Wameniambia they will do justice by themselves, so I want to honor that. And we are discussing, tunaendelea na hii topic yenye we started last week about drug abuse, and today we want to look at how we can help the youth. We said that we don't want to come here and talk about drug abuse and tell people, "Oh, stop this, this." We have heard all that. So what we are doing is bringing you somebody's testimony that someone somewhere will listen to, and, you know, for some reason, we are praying, not for some reason, we are hoping and praying that it will help change your life wherever you are. So Bernard and Julius, karibuni sana to E Squared. Thank you for honoring our invite. I'll start with you. Ni wewe umeshikilia mic. So introduce yourself and tell us a bit about yourself. Then we'll go to Julius.
My name is BENARD MWANGI. Jina mtaani naitwa Benji.
Hold the mic.
Haya, wacha nikule mic kabisa. I'm a recovering addict, yani nilikuwa mraibu wa madawa ya kulevya. Currently, I run a rehab center in Ongata Rongai called Recovery Options. I'm also a board member of the organization called APRAC, to Addictions Preventions and Rehabilitation Associations of Kenya. We have run the rehab for the last 11 years.
All right.
Yes.
Okay.
Ni kwa ufupi.
Kwa ufupi, tutarudi kwa kusikia more of it. So Julius, karibu sana. Give us a bit of who you are and tunataka kukusikia, be audible kidogo.
Yeah, sure. All in all, one way or the other, I and I want to give thanks and praises to the Almighty for the expression ambayo niko nayo through the Eastern Expressions. This is a time we are expressing ourselves.
Karibu, karibu.
What you want, what you don't want.
Yeah.
So my name is Julius Gitau. That is, but my actual name is Julius Waitherero. Julius Waitherero is a social worker.
Okay.
He's a youth leader. Was being a drug addict. I'm also a counselor. And I'm also a businessman. I try here and there to make my ends meet.
Kujaribu tu.
Ndio, livity.
Yeah.
Lazima tujue ni aje livity.
Yeah.
Mtu atajaribu kuicover. Hivyo usiachilie watoi wakiwa njaa.
Yeah.
Ukigojea Mr. Government. Si ndio?
Yeah.
Asante.
And you're a reggae enthusiast.
Ah, I'm a reggae. You know why I, you know why
Of course I picked that up from venye umeanza kujiintroduce. Kajua sawa, sawa, sawa.
You know, ghetto life is real.
Okay.
So, hauwezi toka kwa who you are. And that's why we tell ourselves, as you grow up, don't change who you are. Who you used to be, don't change. Usichange ati juu umepata do, ama juu umerecover, ati sasa huwezi ongelesha mtu
venye walikuwa wamekuzoea.
Watu walikuwa wamenizoea. Nikiwa mlevi tena niwahepe juu mimi niko fiti. I don't think that's nice.
Okay. All right. Karibuni sana, gentlemen. Julius, Was great, gracious enough. He's the one who actually hosted us at his car wash. He owns a car wash called Biafra. He's going to tell us more about that. Na ni yeye alituletea hao mayouth. I'm sure we had a good time, and you guys have seen the views that they have been able to share with us. So, Julius, I think I'll start with you. So, tupatie story yako, but make it brief. Just take us through that journey, how you came to start indulging in drugs, and at what point ukarealize, "Hey, I need help." So just from the beginning, alafu sasa you just make it very brief.
You know, I started drugs just long time ago, as I was in primary school.
Okay.
Nilikuwa primo, I think class 7 hivi. So, mi nimegrow Thika, but at the same time, I was raised up in Nairobi. But I'm going back to Thika, to where I grew up, to make sure everybody ako sawa. Ule niliacha kwa highway yangu ya recovery.
Yeah.
So, I've used a lot of drugs. Nimekuwa na cocaine, nimekuwa na bangi, nimekuwa na ngata. Unajua ngata ni nini?
Ngata ni gani?
Ngata ni ile petrol unashika hivi una...
Oh, ngata yenyewe ya gari.
Yeah, yeah. Kwanza hiyo ni tamu. Hiyo time ilikuwa tamu sana. Lakini saa hii ni madness.
All right, continue.
So I started all the way from, you see, from primary school to high school.
So hizo zote ulikuwa unazitumia ukiwa mdogo hivyo?
I started bangi, then nilikuwa na graduate.
Oh, ulikuwa na graduate from one thing?
From one thing to the other.
Unatafuta yenye inakupatia different high ama ni nini?
In a different high, inanipea different changamoto. Unajua uzuri wa kitu ni kujua changamoto yake.
Okay.
Hata ukikula, unataka kukula ukijua changamoto ya hii food iko aje. So lazima ukule kitu unajua kinakuchangamsha mahali. So as I was going nikitafuta stages za kujua vile ninaendelea nikitumia madrugs.
Yeah.
Ndivyo sasa nikiingia high school, hey, hebu imagine. Kwanza hiyo drugs inanifanya sahi ni regret kwa life yangu juu manze high school nilifanyia nje. Prince aliniambiaga, "We, hatari kwa usalama. Fanya hivi juu umepatikana na drugs nini, nini, nini. Toka nje, fanyie form 4 yako, ukikuja," you know.
So ulikuwa boarding school, lakini sasa exam ulifanyia ukienda day, ulifanya saa ukiwa ka day school.
That thing hata sahi kwa life yangu huwanga inanihit. So I just feel I wanna give my best to the society, wasipitie vile nilipitia.
Yeah. Yeah.
Especially even my kids, eh?
Yeah.
So that's the way I came along. Hadi nikajipata I even have a lot of guys who are using it.
Yeah.
So, and
you're the one who was, you found that ni wewe ulikuwa unawavutia kwa hiyo maisha, ama ulikuwa unawapata, mnaendelea tu kwenye uliwapata?
Hapana, unajua sasa hii mambo ya gengi. Gengi, rende.
Yeah.
Mnachanga changa pesa hapo. Nyinyi ndio tu mnaji-influence.
Yeah.
Nyinyi tu wenyewe ndio mnaji-influence.
Mmoja anasema, "Leo tujaribu hii," unasema, "Eh, sawa, sawa."
Si ndio? Sasa hivyo hata mimi nikaanza ni kama naweza influence mwingine hivyo hivyo.
Yeah.
So nilikuwa na influence watu, hata shuleni influence watu. Shule kwanza nimeinfluence watu wengi, hadi ninapigwa ma suspension. Juu nimepea sijui madem bangi. Yaani unapata hizi story za drugs ni hatari kwa usalama, kwa life zetu. But all in all, experience is the best teacher.
True, true.
Kama hujapitia mahali, hawezi kuwa mwalimu wa mwingine.
Kabisa. So ukafika high school, ukamaliza, ukafanya exam nje. How did you perform, by the way?
I performed, the best thing, yeah, niliperform vile naweza kick off another step.
Okay.
So there was provision. Kuna vile jaja aliniambia, "Hey, manze, boy, umesuffer sana, lakini sitaki tena usuffer tena. At least utakupata kichwa, ukipata hako, utaendelea hapo
utaendelea pengine." Mbele. Alright, alafu, yes, life began, umemaliza shule. Ndio ukakuwa even deeper into drugs, ama ndio ikakuhit enyewe maisha inaenda vibaya?
Unajua juu ya frustration ya exams, eh? Lazima all in all ningejaribu kwenda back to the drug at least to soothe me up.
To soothe you, yeah.
So I engaged myself kwanza Deeper.
deeper.
I engaged with it deeper. Unajua ni mambo zingine mtu asemagi kama saa hii juu karau asikupate saa hii aseme kumbe ulikuwa unafanya hivyo na tukuwa tunajua. Usikia sasa umeandikiwa book of inquiry. Sasa what happened is that after high school, I really suffered. By the way, for the last 2 years, I suffered lately. 'Cause cocaine iko hapo. Matembe ziko hapo.
Ziko hapo.
Bangi ziko hapo. Na sasa hata pombe zingine hapo za kujitengenezea.
So mnajichanganyisha tu kila kitu yani.
Tunachanganyisha kila kitu in a such a way that hadi una lose hope in life. You feel you are down. You feel until you accept that drug, hakuna kitu ingine unaona ya maana. So unapata life for the last 2 years manze ilinipeleka noma. Ile hatari in a such a way that hata home unahepa. 'Cause I used to kuhepa home, naenda tu nakaa kwa street. 'Cause I remember there was a time when I was in primary school, I had gone to the street. And this something, especially when I was using that guitar, nilikuwa kwa primary. So after high school ndivyo nilikuwa nasema, nilikuwa affected. And I did a lot. I used to even to steal so that I get the drug. I used to lie 'cause, you know, one thing with the drug addicts, they are liars. Ukipata mtu ni muaddict, kitu ya mbele mzuri na yeye ni uongo. Aya.
Hiyo ndio kitu ameperfect.
Real thing. Hiyo ni kitu ninajua mi mwenyewe inakuanga na mtu drug addict. The other thing is that anashindagwa kujiexpress. Kitu, something true. Anashindagwa kujiexpress. The other thing is that bado mtu addict, kitu ingine anakuanga amepewa tu ni kama ni Mungu anakuwa amempea, ni mtu sharp. Any other drug addict, hata ukimsoma vizuri, usome background yake ama intelligence yake, huyu ni mtu wise. 'Cause I remember even in school I was doing well. 'Cause I was a footballer and I remember I was playing footballer. Kwanza nikijua sasa game imefika half time. Sasa mi napotea kuanza kupewa mawazo, naingia kwa bush, napiga bangi zangu mbili ndivyo zinionyesha nikiingia grao nikakatamba. Nilikuwa nacheza ball. By the way, I remember one of the occasions nilitoka nje, tulikuwa half time. Mimi ni hadi nimesahau tunarudi half time. Hadi kurudi napata natafutwa. I was embarrassed, man. Hiyo kitu Yes, I was part of Sana naangusha team.
You were part of the game. Umeangusha team. Umeangusha team.
Mwalimu hadi ameni nini nini nini. I was playing, I've been playing number 8.
Yeah. Hey, okay. So umechapa maisha, it has become so difficult. At what point ndio ulifika ukarealize I really need to stop? Ni nini ilikuwa hiyo turning point?
You know, for me, one way or the other, just a little bit. What made me to kuacha bangi is my girlfriend.
Wow.
'Cause nilimchukua kwao kama wazazi wao kama wajui. And then I made her my wife.
Without the parents.
Without the parents.
Blessings.
Without the parents' blessing.
Yeah.
But I still went back to the parents' blessings, of which to tell them your daughter is with me, since she was not telling them where she is.
Yeah.
That's the time I got even the beating from other parents. So from there, because of the care and the tender care that I needed to concentrate with, you know, and then she got pregnant.
Yeah.
You know, and from there I started changing life in a way that nikaanza kutafuta hustle.
Yeah.
Yeah, and I worked, I worked, I tried to act, and I engaged myself na masomo.
Okay.
Yeah, psychology, you know.
Yeah.
So when I started doing the counseling psychology, is the time I felt like I needed to change. I also saw somebody who I love, 'Cause hakuna kitu mzuri ukiwa drug addict, kama unataka kupona vizuri, tafuta mtu unapenda sana. Umwambie, "Me, I need to get out of this thing. How can you help me?" Yeah. Because you're able to express to that somebody well how you're feeling, how it disturbs you. Yeah. You know? Then Yeah, you're able to open up to somebody that you love, by the way.
you're able to open up. Very easily.
And that somebody, because umemtake is somebody important in your life, atakusikiza, and then one way or the other atajua how to go through the recovery process.
Wow. Amazing. Amazing.
Yeah.
Haya, let's move to Bernard.
Congratulations kwanza. Uliachia nje.
Aliacha nje. Out of his own, you know, hiyo ni strong, very strong will.
Yeah.
Very, very strong will. So for your story, I'm sure you have a, yako pengine is a totally different journey.
Ya kwanza.
So take us through that journey very briefly.
Okay.
Up to the point where you realized, "I need to stop."
Pale tulijua kimeumana.
Pale ulijua, my friend.
Okay, drink yangu ya first. By the way, Grand Buddha alikuwa tu hapa Outer Shop 3. So kila Sunday tulikuwa tunakam kumvisit. Tulikuwa tunaishi Ngara.
Yeah.
So tukikam kumvisit, tunakam baesa yake iko downstairs.
Mkiwa wadogo.
Tukiwa wadogo, zile za kelele tu.
Yeah.
So nimepanda upstairs, tumeenda kuketi na yeye juu apartment yake ilikuwa juu ya baesa yake. So yuko zile za wanaume wanafaa kuketi pamoja. So si maboy na mabuda, Tuko tu pamoja.
mko tu pamoja.
Watu wako mafegi, gauge. Wamama wako side ya kitchen. Na unajua tumetoka church morning. So mimi nikaangalia hivi, kaona tu kitu kwa glass. Kaona hii ni fiti. Kapiga flash. Buda ananiangalia, kwanza kararuka.
How old were you?
5.
Wow.
Kararuka, kanicheki. Kalenga hiyo story. Baada ya dakika 10 ndo mimi huyo. Kichwa imeanza kuwa mzito.
Yeah.
Kableki. Nursery school naenda na hangover.
Hebu kwanza pause kidogo. Did your mom know at that point?
Yes. She was in the kitchen.
Walijua, wenye walikuwa walijua nini umefanya?
She was part of the rescue team. Nilikuwa nabebanishwa napelekwa bedroom. Hizi ni story tu tulikuwa napigiwa baadaye.
Yeah, of course, you're 5, you can barely remember what happened.
So ile picha ya first ile ya mwanaume niliget ni mwanaume ni Gauge.
Ni gauge.
Mwanaume ni fegi, mwanaume ni kujibamba mbele ya wanaume wenzake.
Yeah.
Kwanza mwanaume ni kuthrow. Unajua ile kutupa, Ehe, kuweka forest kwa meza.
kuchafua meza.
So unajua. So ndio picha ya kwanza niliget ya mwanaume. So obviously bado ka visit Grand Buddha, ka visit Grand Buddha. So the more exposure nilikuwa nawasha tu, nawasha, nawasha. So by the time nilikuwa naingia form 1, nilikuwa pia na ma uncle na wengine na ma auntie.
Yeah.
Uncle mwingine na makazo wengine tukani introduce kwa ndom. Mathangu pia alikuwa nurse, bado ni nurse mpaka wa leo.
Yeah.
Naingia form 1, nimeanza kuchoma ndom.
Na hii time yote anajua?
Anajua tu kuna story haiendi poa, lakini
hajawahi kuconfront, like, on your face.
Primo nilipita poa, vipoa sana.
Yeah.
Kaitwa Provincial High School vipoa. Mimi nilikuwa napita tu poa.
Yeah.
Suspension ya kwanza, juu sasa nimeanza hata handas. Nimeanza kushika ma textbook za madhe, napitia, napitia, nacheki. Ehe, hii drug na hii na hii na hii. Oh. Sasa juu siku hizo ni zile za kitambo. Unajua ile referral hospital Kenya mzima ilikuwa ni Kenyatta.
Kenyatta, exactly.
So kila mtu akitoka ocha lazima apitie home.
Akienda treatment, ehe.
Ama doze kwetu siku mbili tatu akiendanga treatment, akimaliza narudi ocha. So ile amount ya dawa ilikuwa mtaani. Hata usibonge.
Hao ilikuwa tu kama chemist hapo.
So nikaona wacha nifanye chemistry experiment, nikafanya titration na meza hii, naketi, najisikizia, naona aka kana nice, hii hainipeleki poa hii. So needless to say, masas zikaongezeka, masuspension. Nafikiri nilissuspendiwa kama mara tatu, mara nne.
At that point, madhako Hajaanza
Wanashikanisha. Alafu sasa madrama zimeanza kwa hao buda na madhe wameanza mvutano. So issue yangu inaanza kupotelea chini ya maji. Sasa juu ya story yao zangu zinaanza kuwa worse.
Yeah.
Bahati mzuri, first teacher strike ikaanza 97.
Yeah.
Mi ni fossil. 97 teacher strike ya kwanza.
Yeah.
Aya, kimeumana. Nimeanza kusoma. Sina notes za kutoka form 1. Nimeanza kusoma kidogo. Walimu wakarudi shule, nikapigwa suspension tena. Nikajiuliza, "Hey, hivi ndo tutashinda?"
How many suspensions are those now? Three, four?
Three. That was the third one.
Yeah.
Actually, the fourth one. Juu nilikuwa nimeenda music fest, alafu nikirudi nikapigwa suspension.
Yeah.
Ilikuwa fourth. So kuingia form 4, walimu wakaamua kugoma mwaka mzima. Nearly the whole year. So luckily for me, niliweza kusoma zote vizuri pole pole, nikapelekwa tuition.
Yeah.
Lakini shule ni ile ile. Tukakuwa janja, tukaanza kwenda chuo kusomea huko, juu ni rahisi.
Yeah.
So wengine wetu tuko na access ya kwenda lab. So tulikunywa ethanol kabisa.
Oh my goodness. Ethanol. Okay. Hey, all right. I was a teacher. So I am picturing myself nikiwa, when I was teaching, those days when I was teaching. So unafikiria Kids are becoming very, yeah.
Ulikuwa mwalimu wa high school? Mbona walimu wote wa kemo ukakaa wamewachilia kakitu?
You could ask them. Mi nilikuwa nafunza literature.
Okay.
But unajua, at that point you're thinking, "Hey, these kids,
I'm impacting these children's lives."
You know, you're doing so well. Like, they are taking their time. Ati wanakuja, kumbe ni ethanol mnakunywa shule.
Tumekunywa double maths after, ama nini, watu wako.
Guys, okay, all right. Okay,
sasa so umechoma ndomo ukikuja chuo, bado tulikuwa tunachapa hizo vitu, lakini bahati mzuri niliweza kupita.
Yeah.
Nilipita, lakini si vipoa sana. So
si venye ulikuwa unatarajia.
Sikuwa fala.
Yeah.
So, bado mi si fala. So tukaitwa kampo, lakini ile degree nilikuwa nataka kufanya, alafu sasa nikaanza kudo degree ya buda. So, unajua zile degree za buda?
Yeah.
Kaingizwa, nikaanza kufanya CPA the same time nafanya BCom. So unajua hizi ni campus mbili different.
Yeah.
Long story short, ka drop out. Niingia BCom mpaka second year, CPA, section 1. Fubu.
Ukaanguka.
Pata fubu yote. Aya, campus ya pili, drop out. Ya tatu, drop out. Ya nne, niliapply Catholic Uni. Ingia, nikatoka, nikaingia, nikatoka. Kutoka hapo sasa kazi zimekuwa tu, buda ameona huyu msee hawezi toboa. So wacha nimfanyishe kazi.
Yeah.
Sasa yeye kazi yake alikuwa agent wa makeja. So kazi yangu sana sana ilikuwa ni kwenda kurenovate hizo keja. Zikuwe poa. So nani anasimamia mafundi?
Ukuwe mtu wa mkono na wao. Oh, ni wewe sasa unawasimamia?
Mi ndo nawasimamia. So nimepita hizo majob zote zingine. Hiyo tu ndo aliona naweza tulia place moja.
Yeah.
Kumbe nikienda estate fulani, kama tuseme nimekuja hapa Buru.
Yeah.
So kwa court moja kuna keja ka 15 ama 16. Hakuwezi kosa jirani moja anapita naona ile kazi tunadu ni poa.
Yeah.
So kwa hiyo court nitapata job kaa sita ama saba. So navutanisha mafundi, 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 unaambia, "We, mzee, nilete fundi mwenzako." So nikitoka hapo mwezi mmoja nimekafunga ka ngiri so, ngiri so mbili hivi.
Zenye budako hajui.
Zenye buda, sikuwa nalipwa mshahara, so naishi kwa buda. Bado mwisho wa mwezi nakopa fegi kwa kiosk.
Even after all that money?
Haisaidii.
Ilikuwa inaenda wapi?
Haisaidii. So venye Wakristo hulipa tithe ya 10%.
Yeah.
Shetani huchukua 90.
All right. That's a new one. Ehe.
Yo chukua 90, hizo zingine hukuachia zile za usurvive.
Yeah.
So kikaumana, buda akaanza, akapata shughuli, akatoka mtaani, akafunga biz.
Yeah.
Madhe pia kutoka Kenya, alipata job nje. So tuko tu mtaani peke yetu, tunaishi na auntie yangu.
Yeah.
System nimeshindwa nayo, works nimeshindwa nayo.
Umeshindwa nayo.
So mimi ni mtaani tu, tafuta job ka Kamagera, nazunguka tu, nazungusha manamba 15 kwa mlango, kwa mlango, kwa mlango. Long story short, kushinda nikishikwa.
Yeah.
By the way, nashukuru Mungu sana kwa ubazenga anaitwa Michuki.
Why?
Michuki.
A lot of watu wengi kwa matatu industry walikuwa wanasema alikuja kuvuruga.
Lakini watu wengi sana Matatu industry wako wanafaa kwa matatu industry, walikuwa wanafaa kuwa na do vitu zingine. So wase tumeenda matatu industry juu ni shortcut, si ati ni juu tumekosa works ingine.
True, true.
By the way, matatu industry inafaa kuraniwa na watu professional. Hiyo ni works serious.
Very serious, yeah.
It's a very serious job.
Ukienda nchi zingine, it's very professionally done.
Lakini sisi Very professionally done. Lakini sisi ni wapi? Huko ndo tunaibia wasee. Huko ndo tunapata pesa za raundi.
So Michuki akaingia.
Kuingia, so ikamaanisha ni kushinda tukishikwa, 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 tukishikwa. Sasa hapo nikaanza kujiuliza swali. God, mi niko na blunder? Nilizaliwa ama niliappear tu mahali kwa kidustbin? Ni nini ina life yangu? So, by the way, nakumbuka nikipiga prayer fulani, nilikuwa Nyayo Stadium Police Station. Tulikuwa tumepatikana kameshika, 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 tumeshikisha, tumeshikisha. Makarao wamekuja, tumefikiria wamekuja kununua kahawa kama kawaida. Hata hatukuhepa, ni ile, kujeni. Yaani umefika mwisho, hata ustuki. Kujeni, kuja, kuja, kuja kijana. Kaa hapo.
Mliwangoja tu wawafikie.
Kameshika leo vijana. Sawa. Pandeni Land Rover. Lakini upande kama mikono iko juu. So imagine unapanda Landi kama mikono zako ziko juu.
Mikono ziko juu.
Yeah, ilikuwa, tukaenda tukadoze huko, nikapiga, mabeste wangu waliachiliwa siku ya kwanza, siku ya pili, mi siku ya tatu siachiliwi. Sina mtu wa kupigia simu. Kuchoma, sina hata simu.
Yeah.
Sina hata msee wa kutuma.
Uko by yourself.
By myself. Mosquito zimeanza kunimunch. Siku ya tatu nishatokea ma outer limits zile noma. Ni police station.
Oh,
sasa hata unaomba uende kotini. Si pimple, ni outer limits. Yaani imekuwa so. Karao moja akanionea huruma, akachukua flag ya kanjo ile mzee, akanifunika nayo. Bado natetemeka na vibrate. Mi sijui nini inafanyika na mwili yangu, lakini later on nilikam kuelewa.
Withdrawal symptoms.
Ni withdrawals.
Oh, yeah.
Kaka kidogo, akaleta flag ya Kenya ile imebeat. Unajua Nyayo Stadium kuna maflag mob.
Mob sana,
So niliekelewa flag ngapi? Nimeanza kutapika. Nimetolewa seli ya machali nikaekwa kwa seli ya madem. Yaani hivyo ndio venye nilikuwa nimesumbua wasee.
Yeah.
By the time nilikuwa natoka, jua makarao aliniachilia. "Eh, kijana, toka hapa, usitaki ukufe hapa."
Ukaenda.
Nikaenda mtaani. Kufika mtaani siku mbili. Oh, ile ombi nilipiga nimesahau by the way, ni God nipeleke Mathare juu nimechizi, hii life ni ya kichizi.
So now you started becoming self-aware. Uko, you're like now
Nimejaribu kila kitu, nimejaribu kutafuta works, nimejaribu kuwa constant roadie, nimejaribu kuwa constant, hakuna kitu ina do job. Nimejaribu kuacha ndom, nishikishe peke yake. Nimejaribu kuwasha peke yake, nimejaribu marende different. Siku hizo tunaziita mbogi. Nimejaribu mbogi different, tumetoka ya Lang'ata, nimekuja Nairobi West, tumekuja Nairobi West, tumekuja Mada. Bado. Nimejaribu kwenda Ocha, haifanyi works.
Bado inakuota tu.
Alafu kitu moja juu ya addict ni si tunaweza survive any environment. Tunaweza kuwa babi, can speak very nice English.
Yeah.
Naweza ingia ghetto nichafue tu huko. Kwanza nakuwa mbaya kuliko ule mtu mbaya sana huko mtaani. So hakuna place unge fit.
Yeah.
Lakini singeweza kufit in my own skin. Hapo ndo pale blunder ilikuwa.
Yeah.
So ka siku mbili, siku tatu, ai, ndo makarao tena. Kwa mlango ni, "Hii kijana inaitwa BENARD MWANGI huko? Leta
yeye." Ndio mimi huyu.
Si ka siku zile zingine nilikuwa nadondoka na dirisha, na tunaongea juu ya second floor kwa flats, eh? Mada, nilikuwa nadondoka na second floor, nashuka na curtains ama bed sheets nimefunga kwa kitanda, nadondoka naenda. Hii nilienda tu. Kumbe ilikuwa beginning of manoma zilikuwa mingi. Mpitishwa CID headquarters, merudishwa Nyayo Stadium, CID headquarters.
So kwa nini ulikujiwa kwa nyumba?
Noma zilikuwa mingi. Okay. Assault, sijui ilikuwa, wacha tu nisijichome. Anyway, story ikabaki wazazi wangu wakacontactiwa kule walikuwa. Kaambiwa, "Boys, tuko na yeye, lakini hizi story zake, msipomshughulikia saa hii tutaangusha."
Yeah.
So nikapelekwa rehab. Kupelekwa rehab, bado sijaamua kuchange. So nimeamua, kwanza niko very happy, niko rehab. Naosha vyombo, mimi huko na slasher huko nje.
Yeah.
Watu wanaenda madaro, mimi niko, "Ah, ah, Mi sina shida kaa yenyu, nyinyi machizi.
Yo, bado wewe unaona uko tu sawa.
Mi naona niko poa.
Yeah.
Mi naona niko poa. Mwezi wa tatu ikienda kuisha ndo buda mwingine akakam. Nika buda kafat. Kuja kakatoa story yake. You know, I used to drink and then when I drank, anyway, akatoa story ka yangu kiasi. Kashinda, "Hey, huyu msee kuna venye anaongea sense."
Yeah.
Wasee wakaanza kushare story zao, nikaanza kujiona, haya, hii ndo ile jeshi nimelenga hiyo time yote. Hawa wasee ni kama mimi.
Yeah.
Nikatoa story yangu. Sasa hapo, unajua, una blame buda, una blame madhe, una blame kila mtu, una blame system, una blame society juu ya venye imenifanyia. Akaniambia tu, "Buda, you're an addict."
Just admit it.
Nikaona bumbuwazi. Na season 1 ikaisha.
Okay. But at least kwa stories yenyu kuna kitu moja tu naona consistent ile from a very young age ni kama mlikuwa mnajaribu kutafuta tu the next high, the next high, the next high.
Inakuanga adventure.
Oh, yeah, for you guys it was an adventure. Wow, interesting, interesting life stories. At that point wenye mnatafuta that next thing that is the next big high yenye inakupatia, inakupeleka level 10, juu mko level 9, unataka kwenda huko. Mlikuwa mnafikiria you're addicted, or were you feeling like kuna shida kwa maisha yenyu at that point, ama life was just normal for you?
Venye naweza iput ni tunaweza ita kulikuwa na cycles. Kuna time vitu ni poa, hutaikosa pesa ya stima, hutaikosa vitu, lakini unazunguka, unazunguka, unaanza kubeat, vitu zinakuwa noma, unaamka na hangi siku ingine.
Yeah.
Siku ingine unapatwa na withdrawals, kwanza kukiwa na baridi, kukinyesha, siku hizo ndio noma zaidi.
Yeah. Lakini ulikuwa na feel there's something wrong?
Sasa hapo ndo unajua hapa kuna story.
Yeah.
Kwa kaa kuna time nilikuwa nimejaribu kuwa suicidal three times.
Okay.
So kuna time moja nilikuwa nimeona wacha niende church nikatafuta usaidizi. Nimeenda, kuna padre fulani kwa hapo Upper Hill. Nisikia alikuwa mpoa sana na mayouth. Kana nikamcheki squad ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, hata akachoka na mimi akaniambia, "Sasa kijana, unaona ule madam yuko pale nje?" Na mama mwingine alikuwa paraplegic, alikuwa anatembea na crutches, alikuwa ameumizwa na polio.
Yeah.
Huo mama amekuja na certificate za dressmaking.
Yeah.
Wewe umeenda mpaka kampo, na uko hapa unataka kuniambia unataka kujiua. Nini mbaya na wewe? Kabla endelee sana conversation, ndingi mwana Nzeki ndio amefungua mlango ameingia. So ni kufreeze kila mtu, hiyo story ilisahaulika hapo, lakini aliniacha nikifikiria. So unapata kila addict ana cycle ka hiyo. Sijui kama kuna kitu ungependa kuongezea.
I'm sure.
Yeah.
Nauliza, at that point yenye unatafuta the next high, the next high, the next high, were you feeling like kuna shida, like maisha yako iko sawa, ama ulikuwa unaona kuna shida pahali?
One way or the other, unaweza sema iko shida mahali, na saa zingine haiko shida.
Oh, so kuna wakati maisha iko tu sawa.
Iko tu sawa. But una feel tu uko tu sawa.
Yeah.
Unajua? 'Cause one way or the other, kuna time ninakumbuka, the reason why my mom alinifanya tuhame Thika ni juu ya hiyo kutumia drugs ambazo sasa hiyo time zilikuwa ni hizo busaa, ni hiyo petroli, hiyo ngata, na kubel.
So anaona akikutoa kwa hiyo environment akupeleke place different, utabadilika.
Utabadilika.
Juu anafikiria hiyo crowd yenye unatembea nayo ndio wanakuharibu.
'Cause unajua sasa mi nimelelewa slum.
Yeah.
Alafu sasa nimeenda kwa street.
Yeah.
Ninaanza kujiengage na mambo. Mama akaona hapa nitaharibu mtoi. Wacha tuende Nairobi.
Yeah.
So Nairobi hata si ndivyo tulienda kukaa huko Riruta Satellite. Tumekaa huko, then after a few years huko saa ilikuwa tu ni kapombe kidogo hivyo hivyo unapotea. And then alafu kuna time sasa nikiwa kwa Wangware, I remember kuna one of the tragic things that happen kwa life yangu hata sahii huwanga zinanihit. 'Cause I remember tulikuwa tunaenda
Club ingine iko hapo chini inaitwa 12 Tribe of Israel ya Warasta. Ni club noma sana. Lakini sasa hiyo ni community, Rasta community.
Yeah.
So I remember one of the time tulikuwa huko, there is too much usage of marijuana nilitumia until I almost lost sight. I almost lost who I am. 'Cause vile nilijipata pale Stanley Hotel kama nimelala ni Mungu.
Kutoka Ngwaro mpaka tao Stanley.
Na ule mtu hadi Tao.
Na hukumbuki.
Sikumbuki. Hiyo ni kitu mimi naambiaga God ni kama miracle alinipeanga kwa life yangu. Alafu, for real, ule mtu alinipataga nimelala hapo ni my mother na my aunt. Wakiwa ziara tu za kwao.
Ni Mungu aliwaleta tu hapo.
That thing ilini hit back hadi nikaanza kupunguza kutumia bangi.
Hey.
Unaona?
Yeah.
Yes, 'cause home si ati ni kubaya sana, but una feel less, I'm gonna use this 'cause one or the other, umesikia, mi nime come from a Rasta community.
Community, yes, yes, yes.
Mi hata isipokuwa ni majobs zilinipata, mi ni mtu angekuwa na manati ziko huku. Hata sahii kadaughter kangu kale ka young daughter kako na manati.
Kako na dredi.
Sasa ninakambiaga, "Wewe ndiye sasa unanipresent. Vile nilikuwa nataka kukaa, sasa ni wewe."
You can see it through her. Hey, Yeah.
so, unaona hiyo ni expression. And these drugs, hiyo time when you are using it, kuna vile mtu hupata influence kutoka kwa friends. Hata kama hutaki, unajipata
Unajipata hapo ndani.
Unatumia. Na ndivyo tu nimekuambia, hiyo kutaka kwenda kujua, kujua, kujua.
Yeah.
Si unajua kuona mengi, inaambiwago, kwenda kwingi kuona mengi, si ndio?
Kuona mengi. Haya, tutaingia hapo. So, your lives both have really transformed. You mentioned that you run a rehab center. Ulianzisha biashara pia wewe, Biafra Car Wash.
Yeah.
And you are doing amazing things to help people who are in a similar situation as you are. So I would like you to tell us how, hey, how did you graduate to, sorry, there's so much distraction outside. We're wondering what's happening. So how did you, oh, it must be football. Yes, it must be football. How did you get to, ume transform from, you know, this life. Now you're on this other side of the spectrum, ati ni wewe unaongelesha watu, unawapatia mawaidha, you have opened a rehab center. Ulichange maisha yako aje ukafika hapo? Very, very briefly, alafu ndio we see how we are helping the communities that we are in saa hii.
Okay, nilipotoka rehab, the first thing nilido ni works ya mjei. Nilirudi mjei, wacha nikapaka rangi na vitu kaa hizo. Lakini mdosi wangu juu alikuwa kamlami fulani akasema, "Bernard, this is not the job that you're supposed to be doing. Go back to school."
Yeah.
So, lakini saa hizo hata resources za wazazi zimeisha. Kwa hivyo ikabidi nisake works.
Yeah.
Pale kuna peer groups za addicts zina meetingi. So moja kwa moja hizo meeting za AA. Nikakuwa nimetengeneza mabeste. Beste yangu moja akaniambia, "Juu ile works imeisha, nasikia kuna rehab fulani inafunguliwa. So uende huko usukume tu ka works alafu ujijenge kutoka hapo."
Yeah.
Kutoka hapo nikajijenga, nikaingia job kama night counselor kwa rehab moja.
Yeah.
Kutoka hapo nikaingia project ingine ya UNODC, United Nations Office on Drugs and Crime. Ilikuwa ina deal na majunkie sana sana, vis-a-vis HIV AIDS.
Yeah.
Sasa hapo ndo nilitembea Ongwaro yenyu vizuri. Si ati sikuwa naijua, nilikuwa naijua fiti, lakini sasa unaicheki from another aspect. Sasa unacheki, unabonga na watu, unaenda huko kwa society, una deal na watu, sasa unaambia, imagine unakutana na mtu kwa street, unamwambia, "Buda, unachoma sana, ni aje, tuende VCT." Unashika buda mkono mpaka VCT anatestiwa.
Yeah.
Una demonstrate ya watu venye wanafaa kutumia condoms, male and female.
Yeah.
Ka nilikuwa na audacity ya kubebesha mathree, hiyo haikuwa kazi ngumu.
Yeah.
Hiyo haikuwa kazi ngumu.
Yeah.
So kutoka hapo juu kuna trainings kadhaa tulipitishwa huko UN, through UNODC, community health outreach.
So kutoka hapo nikaanza kufanya job rehab zingine, on and on. Alafu ikafika mahali, na ujue pia nilikuwa nimechange religion, nilikuwa nimeweka ile religion ya nikinyuria leo, unazikwa leo. So unazijua hizo, zile hutaka kusumbua watu sana.
Yeah.
So one of the greatest things that happened ni niliweza ku get back in contact with God, venye nafaa kuwa na yeye.
Yeah.
Nikaokoka. So nilipookoka sasa nikajiuliza, sasa, unajua hata pia, hata kwa hiyo process, ilikuwa miaka mob. Ka saizi niko 17 years kutoka nitoke rehab, eh?
17 years?
17.
Impressive.
So hiyo time yote, si ati life ilikuwa poa sana pia.
Yeah. Of course, yes.
Ma relationship, mbele, nyuma, kuruka, nini, madem, kupita, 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 kupita. Hata najiuliza, ai, kwa sasa nimecross addict side ingine.
Yeah.
Kumbe hii time yote nilikuwa nasaka God. Kukuwa na hiyo na relationship na God nikatulia. Sasa nikajiuliza, ai, ni places zote nimedo job, sijaiona kitu kaa hiyo.
Yeah.
Ni aje, tunaweza do kitu kaa hiyo yenye inaweza involve God. So, pia at the same time nikameet wife. Wife pia alikuwanga junkie idhaa yake.
Yeah.
Yuko in recovery, ametoka Thika. Ndo nakwambia labda nimecheki yule msee, tutabonga hiyo story.
She's in recovery as well?
She's in recovery as well.
Okay.
Tukishikana hata alikuwa anado job. Tusale tulishikana sasa ile rasmi, tulikuwa tushaonana mara kadhaa.
Yeah.
Alikuwa anado job kwa rehab ingine Embu. So tukashikana tukaulizana, "Sasa dream yako ni gani?" So tukadiscuss, ikakuwa tunaweza fungua rehab. So nikaendelea kudo job kule nilikuwa, yeye akaanzisha, juu yeye ndo alikuwa more mobile at that particular moment.
Yeah.
Na saizi, so ni kutoka 2011 mpaka sai tumekuwa tukirun hiyo place.
How many lives have you changed through that rehab right now?
Okay, directly ni over 500 patients.
Yeah.
Inpatient, outpatient wamepita so mbili. Si huzunguka mamtaani tukichapia watu na nini, vitu kaa hizo.
Yeah.
Like for example, kuna hood fulani walituita wakatuambia, "Kutoka corona ianze, hizi mashida zimekuja mtaani. Sasa hazijifichi, ati msee anawasha anakuja home." Hapana, msee anakuja na gauge anawashia kwa parking.
Exactly.
Na vitu kaa hizo. Machurch na mavitu na organizations wakitaka kuset up ma policies na vitu kaa hizo kudeal na madre.
Okay. Biafra, kwa kifupi sana, how did it come about? Inasaidiaje mavijana wa Thika?
Unajua Thika, all those boys are my friends. They are my buddies. They are them who that I grew up with. So you have that heart of going back to give to the society.
Yes.
Because if you don't give that back to the society, haujaonyesha ati hiyo society one way or the other uliipitia. As I said from earlier, don't go up and you forget who are down there.
Yeah. Or where you came from.
Yeah, where you came from.
Yeah.
Know your history. And my passion is this. When I was growing up, because I was with them, some of them in the street. So it gave me the heart to go back to them and try to think of something I can do for them.
Yeah.
So our maboys wote tukaorganize.
Yeah.
And hiyo car wash tukajua vile itaanza kufanyisha job. Ni sisi tukaanza kutafuta funds zetu. Tukaanza kujiongeresha hapo. In fact, tulikaa hapo tukijuana hivyo, tulijuana 'cause tulikuwa tunatumia drugs.
Nyinyi wote?
Eh. Hapo hakuna mtu alikuwa normal. Si zote tumekuwa maabnormal.
Yeah.
Ni saa hii tunajaribu kuchange life. 'Cause without doing it pamoja, hatungejua problem yetu.
yeah,
Tulijua problem yetu juu tunachoma pamoja. Pass the kucha on the left hand side.
Hakuna mtu hata mmoja kwa hiyo rende yako walienda rehab?
Kwa hiyo rehab kuna watu wawili, watatu, wanne.
Oh, kuna wenye walienda?
Kuna ile walienda, lazima wangeenda rehab. Kuna wengine ilikuwa ni excess.
Yeah.
So, na hiyo excess, wengine tulikuwa tuna, there is an organization hapo Thika inaitwa International Professional Counselor Center.
Okay.
Inaruniwa na Dr. Susan Gitau, ambaye alikuwa anapokea some
yeah,
people, some kind of these people who cannot be able to pay, anawapangia counselors through my partnership na yeye, anaweza kuwapea counseling through her Her organization.
organization.
So on that I was able to make sure some people hawakosi some guidance, some guidance counseling. And by this tukaanza hiyo job vile tulianza guidance and counseling, alafu tunaanza kufanya hapo job, tukaanza even kumake chama.
Okay.
And this chama ndio inaitwa Biafra Car Wash Youth Group.
Oh, wow.
Yes.
So chama ndio ili give birth kwa hii car wash yenye sasa ina run sahi.
Yes.
Amazing.
Yes.
Amazing.
This is Car Wash Biafra Youth Group.
Car Wash Biafra Youth Group.
Youth Group. Now, na out of that Car Wash Youth Group, yeah, kuna a lot of talents. I wish mkuje siku moja.
Tutarudi, tutarudi.
And then you see how good things are there in Thika.
Yeah.
Things are good in Thika.
So everyone who is anafanya hapo car wash ni someone who has reformed their lives from being a drug addict.
Yes.
Everyone.
Aye. Percentage, 90 percentage. 90. In fact, that car wash is free for any youth around Thika.
Watu wa Thika, mmesikia?
Watu wa Thika mkifikia kukam kufanya job. Because even me have done washing cars there.
Yeah.
That is an open place for Thika youths. We accommodate all youths.
Yeah.
As long as unaweza kufuatilia zile sheria tunakupea.
Oh, mko na sheria hapo pia.
Na sheria ni kuchange your ways of doing things.
Yeah.
Because as far as we are drug addicts, we are still robbers. Sisi bado sisi ni watu wa deadly. Sisi tunaweza kukuibia. So hiyo tabia tulichange.
Yeah.
So ukileta hiyo tabia, juu ninajua hapa kwetu ndivyo kunaendaga. Ya wizi.
Yeah.
Yeah, my friend. Hapo hata you know, I even told you some of your guys, msijali, lakini tunaona hawa wasee vile wako.
Wow, that's an amazing way of kuchange society. So how far, okay, ukiangalia venye hii chama imegrow, how much impact unaweza sema imefanya kwa hiyo group yenye mko nayo? Umeona kama imeenda beyond hiyo group kwa watu wengine ama imekaa tu within?
Aya, hiyo si kitu inaweza stop there.
Yeah.
Because ile Car Wash Youth Group is one of the centers za powers za youths. Yes, even a political leader.
Yeah.
Ule anataka kujua ni aje kwa mayouths, lazima Apitie hapo Biafra.
So, apitie hapo Biafra.
Aelezwe.
Venye kunaendaga.
Vile kunaendaga.
Okay.
Na akikuja kama si invited ama akikuja kuleta mambo si mzuri, anajua vile kunaendaga.
Yeah.
Juu sasa we run things.
Amazing, amazing.
Na hii car wash iko na a lot of watu wamesoma. Kuna watu wako na degrees, wengine hawakusoma juu ya drugs.
Yeah.
I can bring you like 10 guys. This guy ako na diploma, huyu ako na degree. You see, like me, nilienda, you know, there is a college hapo Thika inaitwa Africana College.
Yeah.
Hiyo ndio ilinisponsor nikasoma counseling psychology. So unapata mwingine alisponsiwa lakini hatukumake. Mimi nika change through learning the counseling service, Psychology, yeah?
Counseling psychology, yes.
Now, kuna wengine hapo wamewahi kuwa masoja.
Military.
Mwingine ni flying squad. Hapa tuko na hadi na mapolisi. Ndivyo nakwambia hapa ni mahali hatari. Yes, some of the guys utaona hapo wakiwa interviewed.
Niliona kwa hiyo story kuna watu wana farm hapo. Is it still part ya chama yenyu ama ni sasa individual?
Hiyo ni chama.
Oh, bado ni chama.
Hiyo ni chama. Hapo tuko na farming.
Yeah.
Hapo, because that area is a water catchment area.
Yeah.
Maji inatoka chini.
Okay.
So we even try to make some vegetables and we sell to the society.
Oh, so hiyo ndio project yenyu at least inaleta do pia.
Alafu sasa hiyo impact imeleta a lot of impact na trust kwa community. In fact, right now the community are, they are happy with us because we changed our ways.
Yeah.
They even rank me as one of the chairman. Ame bring change to the To the community.
Community. That is commendable.
And we have, and it reached a point right now, I work with the chiefs. Like Kazi Mtaani. Yeah. Kazi Mtaani ni mimi nimeandikisha wale vijana wengi Thika.
Unaona? And look at your life has really changed and you have, umefanya impact poa sana pale kwa community. We celebrate you. We celebrate the work that you have done.
Yeah. Yeah.
And tuna hope hao mayouth wanaenda tu kugrow, kugrow, kugrow. So what, tukikuja kumalizia hii conversation, ni nini haswa ina stop hao vijana kurudi pale maisha yenye walikuwa wamezoea? Mko na what else ndio mnawafanyia hapo wasirudi kwa hiyo maisha ya drugs?
Ile kitu tunafanya ya maana is that tuna make sure kwanza tunapeleka mambo zetu kwa God. 'Cause one way or the other, there is no, you cannot change our lives until God intervene in our life, eh?
Amen to that.
'Cause every man's heart has God inside.
Very true.
So once you go to your heart and try to express your heart how it is, you'll get positive vibration.
Yeah.
So, and by this, we are able to bring change.
Yeah.
To bring change to the society. And even now, when it comes to the ways that can make us change, is by making ourselves tuko active, tuko active kwa shamba, tuko active kwa kuosha magari, tuko active kwa kumaintain hiyo place, and then we have contribution of each and every chama. We have some meetings that we meet each and every week.
Ya kuwa keep accountable kila mtu.
Yes, we do a lot of community service like garbage collection.
Okay.
We do a lot of security within our own area.
That's amazing.
Yeah, we also attend some trainings, like the one that I've told you, free trainings from International Professional Counselor Center at Thika.
Yeah.
So we attend some seminars, some conferences. And yeah, even for this, like coming here and coming here to this Eastland Expressions TV, we feel like now this is the time we can change the society, because communication is what we need to communicate to our society.
Exactly.
Who is outside there, ambaye hajashikanisha how to change.
Yeah.
Now through this Eastland Expression, we are able to bring that positive change to the society.
Amazing. Bernard, I have a question for you.
Yes.
Tukianza show, I don't know whether you listened to the guy who came here to do the freestyle.
Yes.
Anaitwa Mtiso. Ame raise a very important issue. Amesema, tunasemanga kuna drug addicts, drug addiction. Do people really understand when we say, when we talk about drug abuse? What is drug abuse? Like, mtu pale mtaani anajua mi huvuta fegi, mi hukunywa, you know, what is drug? Mtu atajuaje ana abuse drug?
So nitoe zile za textbook sasa.
Utoe hizo, ongelesha msee ako mtaa.
Sasa drug abuse si kushika hivi kindom na kuita majina.
Hold your mic.
Drug abuse ni kutumia kitu, a chemical substance yenye ina change body function yako. For example, ukiwa unakulanga sembe una doze. Na unaona sasa unataka kudoze, unaanza kukula sembe sana, unatumia hiyo food ka drug. So food can also be a drug. Alcohol is a drug.
Is a drug.
So drug abuse is using a certain substance for the intention it was not put there for.
Kama kutumia Panadol.
Ati nasikia nataka kulala, unameza Piriton. Piriton si ni antihistamine ya kudeal na homa?
Yeah.
So ukimeza Piriton unafanya drug abuse.
Oh, venye si husema ati, "Leo sikupata usingizi poa, acha nilale. Nikunywe Piriton nilale." Kesho unafanya the same thing.
Form ingine drug abuse ni ile unaenda pale kwa chemist unajidishia dawa. Kuna daktari amekuandikia.
Okay. Even asking for over the counter. Hata hiyo ya Kutibu headache.
Lazima uende kwa doc. Enda kwa doc akuandikie.
Oh,
so ni mwalimu, wewe si daktari. Aya, ya tatu ni kuwa ukiangalia pia kisheria. Sheria ina define, kuna Psychotropic Drugs Act, Illicit Drugs Act, kuna vitu tu mob. Kuna sheria karibu nne zina deal na drugs, ha?
Yeah.
So unapata wewe ukienda contrary na sheria, you're already abusing drugs.
Wow.
So ikifika addiction, inamaanisha unatumia hii kitu mpaka unaidependia on physically ama psychologically.
You can't do without it.
Tulikuwa tumefika mahali kwa wewe ulikuwa msee wa fegi, lazima ungevuta fegi kabla uende choo. Ukienda choo ukikata weight, unaitumia kama perfume na baada. Alafu ukitoka nje, unawasha tena, alafu ukikaa kidogo, ukiona brainwave, akili inafikiria sana, unawasha ingine. Hiyo ndio tunaita proper addiction. So kuna msee ataweza uliza, mbona alcohol na cigarettes ziko legal?
Yeah.
Mbona pia tusilegalize weed? So hapo nimewasha moto.
Umewasha moto.
Aya. So, pia ukiangalia, alcohol is supposed to be used by people above the age of 21.
Yes.
Because akili ya binadamu inabalehe ama ina grow up at the age of 21. So at the age of 21, the amount of damage you can do to your brain is very minimal.
As opposed to when you're younger.
As to opposed to when you're younger.
Okay.
The same as cigarettes, the same as gede, the same as kitu yoyote inaitwa steam. Unaget?
Yeah.
Hapo kwa hiyo story pia tuongeze akina PlayStation, TV, nini, zote zimeanza kuwa addictive habits.
Yeah.
Na SportPesa. Haya. So unapata hawa wasee, the government pia ina need kurun the country. So how will they try to regulate these things socially? By placing what they call a sin tax on them. So unapata kwa hiyo chupa ya gauge, in reality labda unafaa kulipa 140 ama 150 bob, lakini unailipia rwabe.
Yeah.
The rest inaenda kwa gava kusaidia kudeal na hizi issues zingine. But in reality ukiangalia, you'd use international standards ni, if you use $1 in prevention, you prevent using $7 in treatment.
Oh, okay.
Unaget?
Yeah.
Na $7 ni saba.
You just make it as, In simple terms, you're making sure that it's higher than the cost of what an average person Hata ule mtoto ako pale kwa hood haezi afford.
can get.
Lakini sasa hiyo si italeta hizi illicit brews. Lakini hiyo ni story ingine tunaingilia.
For another day.
So, wow, I can see a lot of comments zinacome from our fans. Thank you so much for everyone who is watching. Thank you for everyone who has sent in their comments. I can see you saying, "Nice interview, Majirani, oh, Majirani amepita. I'm enjoying Awiki Day's High Ponje Bukati song." Thank you, Rebecca. I can see you guys. Ian, thank you, Beatrice. Ian again. Maswali, oh, no comments I've actually seen. Ian anasema, "Haya, shetani anachukua 90." Hiyo ni yenye ulikuwa umesema. Na Awiki Day anasema, "Bangi ni mbaya, utachizi ya ukweli." Judy Mwangi is saying, "We are watching from Recovery Options." Thank you. Thank you so much. That is your center. Oh, awesome. Thank you so much, Judy, for watching. And I thank you even for the rest of the team that's watching from Recovery Options. Thank you so much for everything that you are doing to help the youth from this deadly scourge. It has become crazy. So, tukimalizia kabisa sasa hii ya mwisho, COVID imekuja na a lot of these issues zime rise up sana. Ukaambiwa uongee na mayouth pale wenye wanatuwatch, what would you tell that youth pale mtaani mwenye amesink so deep, hajui what else to do?
Jana kulikuwa na story ilikuwa kwa news. Kuna kadem ka 12 years old kalistab boyfriend wake wa 19.
Yeah, yeah.
Na wote bado, dem iko standard 6, boys iko form 2.
Very disturbing.
Hapo Lang'ata. So, you can get thinking that sisi mayouth tuna rush life. Tunakimbia sana. Juu dem anadunga huyu msee kusema, "Ni aje wewe una cheat?" In reality, at what time and at what age mtu anafaa kuwa na relationship yenye iko that deep? Na kitu ya pili, madre na alcohol. Tumeambiwa ni mbaya, lakini juu sisi tuna vichwa zetu, tuseme mzuri, tunataka kuexperiment na kujijulia. Jiangalilie mtaani. Ona venye wasee wamebeat. Ule msee ni Kamagera iko na miaka 50 bado anachapachapa side ya ma3. Pale anaokota 5 bobs for a living. Unataka kuwa huo msee?
Nilichoka kuwa bad example mtaani. Yaani mpaka wazazi wanapita wasema, "Nisikuone na ule msee." Na ule msee anaambiwa ni buda. "Usikuone na ule msee." Kitu ingine pia naweza sema ya mwisho, hii story yote, ukitaka kuchange kitu yoyote, hata ukitaka kuchange society yote, anza na wewe mwenyewe. Anza na keja yako. Ukiweza kusort hiyo keja yako, na by only the help of God, ndio utaweza kudeal na majirani, juu ataanza kusema, "Yenyewe tulikuona, na saizi wewe uko hivi." Yeah. Unaweza songa mbele. Juu COVID imeleta story yote mtaani. Zile stress ulikuwa nazo works, saizi umesota, wife peke yake ndio ina works.
True.
So boy ana feel hii story ya equality imekuwa too much.
Si poa.
Mamsupa ndo na works, hii round, sijui nini, nini, nini. Yeah. Unaanza kuchapa wife. Yeah. Blunder. Tunaanza kuwasha mbele ya watoi wetu. Yeah. Ati juu sasa hatuna raundi. Blunder tena. Tunataka nini? Tunataka society yetu ikuwe aje? So lazima tu behave venye tunataka kuona. Si ati ikuwe tu ni Babu Owino alifanya. Lakini sio mimi.
Si mimi.
Babu Owino ana privilege. Na bahati mzuri aliweza kujitoa kwa hiyo shida alikuwa nayo juu yuko na pesa. Na wewe? Yeah. Noma ukaangukia saizi. Juu siku hizi unasikia msee ameiba fegi, anafungwa miaka ngapi? Miaka kaa 4, 5. Juu ya kuiba fegi moja kwa counter. So hatuwezi jiweka kwa level ya wasee wengine. Yeah. Lakini at last, life sio microwave. Ati unaweka kitu ndani, una program 7 minutes,
iko ready.
Kitu imeiva. Unataka kuwa musician, unataka kuwa msomi, unataka kuwa msee wa biz, hakuna kitu itaiva overnight. If you aspire, you must perspire. Sawa? Fiti.
Sawa, philosopher. Good stuff, good stuff, good stuff.
Yes, yes. For me, I can tell the youths outside there is that he who knows it feels it.
Very true, very true.
If you know it, it has really touched on you that this COVID has affected you dearly, that even you don't have a coin in your pocket. That tells you you don't have to wait for Mr. Government next time to save you. It is high time you save yourself right now.
Very true.
So who knows it feels it.
Yeah.
And too much of anything is poisonous. You cannot even eat two plates of food, no matter how good it can be. So even the other things, do it little by little.
In moderation.
In moderation.
Yeah.
The other thing is that obey your parents. Nobody is so perfect in this life than your parents. Even God said he or she is a second God. So learn to stay with your parents. He'll take care of you when you are in drug addict than any other person. Learn to be close to that person. Yes, the other thing is that watch out other youths who have talents and join other youths who have talents. Like tomorrow we have a very, very, very derby. It is called derby. Football derby. It is called derby. Mashemeji inakuanga baya sana ya Huruma versus Thika All Stars. Kesho tuko Huruma.
Yeah.
Yeah, you can even come there and see our football. Uone Thika vile inajua kucheza na Huruma. Huruma wakikuja Thika, wanakuja wakiwa wa baddest. Na sisi tukienda Huruma, tunaenda tukiwa baddest.
Yeah.
So kesho tuko Huruma football ground, tukicheza na hiyo team.
Awesome, awesome.
Na pia tunasisitiza kwa youths ambaye sahii anatumia drugs sahii, aache. Kama inamuaffect, aache. Ajiite kamkutano peke yake.
Yeah.
Masaa kama mawili tatu. Ajiulize yeye ni nani, ni nini ametupa, kwa nini anajikosea, who is who in him. Anajijua aje? Nani anamkoseanga? Anajikoseanga aje? Ni nini anatumianga? Ataacha aje? Akijiita kamkutano, atatokelezea na answer. So positive vibration, I wish all the best kwa kila mtu.
Thank you, thank you very much. Thank you very much.
Welcome.
Wow, thank you, Bernard. Thank you, Julius, for sharing your story. I'm sure, you know, this is the only way we can tell this story because tumechoka kuambia, by the way, acheni, acheni kutumia drugs. Unajua mtu akisikia experience ya mwingine ndio anaonanga, he, maisha ya mtu, yes, very briefly. Maisha yangu inaweza endelea Kuwa kaa hii, you know. So thank you so much.
Nikienda rehab, tulienda jeshi ya mtu 15.
Yeah.
Saizi tuko wanne, tuko alive. Na ni wanne wale tulichukulia serious.
15.
15. Hiyo kirende ya kwanza, juu rehab ilikuwa inaanza.
So 11 guys have passed away.
11 guys are dead. Mob, kukanyagwa na gari, household accidents, unajua ile kuanguka kwa shower. Vitu kaa hizo, tublunder tudogo tudogo. Mmoja wao yuko ndani. Hao wale tuko alive saa hizi. Huyo mwingine yuko na ukedi. Hii story ni life and death. Hata kama tunachekanga ati, "Jana kalini nice, la, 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 la." Hujui ulidoze na nani, hujui uliamka wapi, hujui ulitumia nini, kwa nini, saa ngapi.
Yeah. Yeah.
Tuchukue control, juu tulikuwa tunafanya hizo vitu zinatuchukua control. Hiyo tu ndo parting shot yangu. Muishi vyema.
Take control of your life. I'm not gonna add anything else. Take control of your life. Thank you, Bernard. Thank you, Julius, kwa kazi mzuri mnafanya pale mtaani. Keep doing what you're doing. Please share with us the contact to, or where we can reach your rehab, and venye tunaweza fika Biafra, mtu mwenye pengine ako around Thika na hajui what step yake ya pili itakuwa. I'm sure akicome into contact na nyinyi mtamsaidia. Venye watu wanaweza kuwapata Biafra na venye watu wanaweza come to rehab.
So, mi naweza patikana through phone number.
Just give us if you're able. We are going to also scroll it down there for those
My number is 0720 105 110.
Repeat again.
0720 105 110.
All right.
110. This, Yes, you can get me.
That's Julius.
I also do other job za kusaidia society like Okoa candidate dread by COVID-19. Nimeshika watoto wa primary wa class 8 na class 7, class 8 na class 7 pale kwa slum yetu Thika, Kiandutu slums.
Yeah.
Tunawafunza kukosa kupotea kwa masomo, ndivyo wasipate early pregnancy, drug addict, bad influence. So if you can get me with that number, I can show you the Biafra, I can show you the project that I do.
Yeah.
And then God will bless us all.
Thank you so much. Thank you for what you're doing. That's commendable.
Yes, And even more on that, I have a small office at Africana College.
very commendable. Yeah.
Maybe you can get me there also.
All right.
At Yes.
Africana College in Thika. Bernard?
Yes. My phone number is 0711 100 384. Again, 0711 100 384. Another number is 0724 427 675. Or you can get us on our Facebook and Instagram pages called Recovery Option. You can drop us any question, feedback or anything, then we can get back to you. Physical location, we are located in Ongata Rongai, mahali panaitwa Ngoroi.
Yeah.
You go down Kanisani Road, Jerusalem Close, fifth house on the left. That's where the rehab is.
The rehab is called Recovery Options.
Yes, it is.
Recovery Options, that's where you find Bernard, and Julius is located in Thika. So thank you, thank you, thank you so much for everything that you're doing to guide the youth through this narrow path. Wow.
Not forgetting about Israel Expressions outside there tusaidie ghetto youths. Express yourself through Israel Expressions.
Thank you, thank you, thank you. Mmesikia. I'm sure utatuletea mbogi yako ya Thika.
Ai, nikileta hapa mtashangaa.
Tutawahandle, tutawahandle.
Kuja Huruma, kuja Huruma saa 2.
All right.
Hii kesho tuonane Huruma Grounds.
Sunday, tomorrow.
Nikuonyesha sasa si ndio ikulu ya mine.
All right.
Na tunakuja tukiwa wengi.
Okay, thank you so much. Guys, we are going to be taking a short break, but we'll be right back after this.
We are only going for 1 minute, 1 minute. So Ike the DJ, angusha beat.
Ka huwezi joni manage nywele yangu tu ndo unalipwa mshande. Jitoe juu huwezi lipa bill zangu, I say, alafu kazi kunistalk from Monday to Sunday. Wacha nijitoe juu naweza commit crime. Ah, huna lugha tafadhali, mimi nina rhyme. Ah, maybe next time ukishaji design unaweza come nione vile nitadesign.
Oh, ijaisha bado? Bado bado ijaisha. Tuendelee. Tuendelee.
Ah, sijui niseme nini, life imekuwa hard.
Tuendelee.
Nakumbuka nikianza mziki sikuwa high, wakasema nita hit then nita diss. No, mi ni mkali lakini mtanitii 'cause nataka ganji kama mali. Hii hali nika ajali na machali wanadai mi ni mfani. Aha, na mi sijali na rap paka kani na hii game ya usanii pata potea, amka paka pokea venye natokelezea mademu wanaongea na mi I don't care. Na mi I don't care.
You can pass the mic.
Yeah, one, two.
1 minute. Ike the DJ, drop the beat.
Yeah. Check it. Yeah. Amedunga blue na si unacheki kwenye veni flu venye kila time jokwa beat bado mimi na come through na si unajua hii place mi ndio winner, ndiyo sababu kila siku nakuja na mi na ringa. We ni mkali but sorry, I am taking the trophy home na si unajua nikikam buda bado mi na roam venye ninasonga na saka venye naweza kusimama nikachonga wanabonga. Basi sikiza, kuna maswali moja ningependa kuask, mbona hizo ni tatu kama nina kazi boss ya moto na basi kama shada shaka bet negori juu kasi kuna about fetida ball get set forward of track sita go sina mahitaji juu already na north kasi kuna mita kasi ni achi boss, si unajua venye wame come through Johnny hard kila time juu ya vitu nina do beat imeflip na nacheki Johnny Ngori, si unajua kila siku siko mudi ka awori awikide, usifanye blanda ya kuniweka kwa kompe tu na dem, si unajua hii siyo tu ya fame, and again nimesema usini blame.
What? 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 Tuendelee ama tusiendelee? Mimi naona huu buda amelemea huu mdem sana. Tubadilishe. Tubadilishe. Sawa, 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 sawa. Aya, come buda, come, come, come. Ike the DJ. Hajaanza bana. It's 1 minute, 1 minute.
Yo. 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 Nimedunda black boy, unajua mimi sini be the baby 1125, lakini nime kama cross a week there mimi compare nime kama cross, unajua mimi ndo kwanza today na cheki bado mina run the score, cheki mina flow, nina bars, cheki unaweza nita King Kong, cheki bado na speed, cheki bado na lead, kama ni kombe nasikia wewe ni winner, cheki King Z, mimi ni Superman, nasikia wewe ni Batman, nikikama kona cheki cheki bado kucheki I
All right, all right. 1 minute, it's over.
Yeah. So big up to the basketball player in the midst of a hip hop battle. Unajua? Yeah. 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 Umedunga white na bado ushine bright. So unajua siko loose. Boss niko tight, ndiyo sababu kila siku nikikuja mina bite. Mi ndio Tyson, uliza hata wiki day. Kila siku napiga ngatizi to the week in them. Watu wanajua I'm the winner. Mimi siyo loser, nikikuza boss chunga venye nitakukuza, but usijali sana, mi ukuza matalanta. Ndiyo sababu ninakuja nitakupa chupa ya Fanta. Kuna koti ya bake nitakutek ukaplay. Ndiyo reason kila siku nina come weka replay. Si unajua kwamba Wiki Day on the deck sana jua kila siku tuna mic, misi vex. Napenda mic sana.
Oh. If you feel my brother here got bars, make some noise! Hey, si ulikuja na watu wako? Wako wapi? Wameenda? If you feel my brother here got bars, make some noise. I'm sorry, but you're
Leo ndo nipate pesa, nimetokwa jasho. Nyuma kuna vikwazo na ndani ya akilini. Yo. Alright, alright, alright. Yo. Yesu akisema atatenda, vumilia, mimi najua atadu one time. Yeye tu pekee anatupenda. Za shetani zikikuja tunampa signal. Yesu akisema atatenda, vumilia, mimi najua atadu one time. Yeye tu pekee anatu, za shetani zikikuja tunampa signal. Yo, nimetoka hustle, na ndo nipate pesa, nimetokwa jasho. Oh, nyuma kuna vikwazo, na ndani ya akilini nimejawa. Yo, all of me friend dem are hating on me. I am tempted to drink Hennessy. So when me turn around to me family, dem a depend on me, dem a cry out on me. Father God, I know you are gonna never let me down. Even if the devil only wanna see me frown. Take away me sorrows, then you put me in a crown. I will lean on to thee, nitatia bidii. Yesu akisema atatenda, vumilia, mimi najua atadu one time. Za shetani zikikuja tunampa signal. Yesu akisema ata, vumilia, mimi najua atadu one time. Za shetani ziki, amese, pa, pa, pa. It's only you, it's only you that the youth man call. Tukikuita wakuja faster, na maombi unajibu kila kitu. Big one so, adili kuyuti na the street. Jesus a the king, he get the key winner. Hata ukikosa school fee, itisha kwa magoti, shule utarudi. Sina budi, mimi nangoja tu arudi. Tutaruka kwa mabawa hadi juu mbinguni. Haijalishi umekosa nini, siku yako inakuja, weka tumaini. Yo, Yesu akisema ata, vumilia, mimi najua atadu one time. Yeye tu pekee anatupenda. Za shetani zikikuja tunampa signal. Yesu akisema atatenda, vumilia, mimi najua atadu one time. Yo, za shetani zikikuja tunampa signal. Alright. Havoc one time again. Alright. Yo, what me say? Yo, what me say? Yo.
Alright.
Yeah.
Yesu akisema atatenda,
vumilia, mimi najua atadu.
One time.
Shetani zikikuja tunampa signal.
Oh, oh, oh.
Yeah.
You know, I know some dancehall thing, you know.
Tell me.
Yeah.
Show me something.
Okay. Na Yesu akisema yeye atatenda. Whoa, Havoc pon the place. This is how we do it. Remember, we are live on YouTube at E_SQUARED TV. Havoc, Did you know that you are a superstar?
Yeah, man. I am knowing that right now. I did not know.
Havoc, wewe ni superstar. I remember the first time when we were doing an event, then nikaambiwa, juu mi ndo nilikuwa MC, nikaambiwa, "Ni aje? The next artist anaitwa Havoc." Nikashindwa, Havoc anadu? Anafanya dancehall.
Yeah, man.
So nikasema, "I want to package you as a real artist." Then nikakuintroduce and you came with a different energy, ukachangamsha watu. And the good thing, mafans walisema urudie ngoma.
Kabisa.
You remember that day?
Kabisa, yani I was so, sijui hata naweza sema nini, yani hiyo siku, yani grace ya God ilikuwa so sufficient. And then it was the first time I'm performing in that church, yani ilikuwa so powerful. And God, yani ukitembea tu na God anakuonyeshanga vitu in an amazing way, yani anakufanya ukuwe una shine, yani hata bila wasee kujua.
That's amazing.
Yeah.
Leo before hata tuongelele mziki yako, wacha turudi nyuma kidogo.
Yeah, man.
Please tell us, who is Havoc? Havoc ametoka wapi? Before music, before dancehall thing, you know?
Yeah, man.
Yeah, man, you don't know.
Yo, so Havoc is a born again Christian. She's, so niseme jina yangu real ama ni...
Wewe ndio artist wetu leo.
So I am a born again Christian. My real names are Tracy Awino, and Christ is good to my soul. And I am a professional radio presenter also. I was doing mass and communication.
And apart from mass and communication, I'm also a musician, a dancehall artist. I can do also other genre of music, but I major in dancehall mostly. And yeah, I'm signed under Crucial Sounds. My producer is called Jontes. My management is called Ngoma Tucheze, owned by Big Ted. And I'm grateful to be here.
Yeah.
Yeah.
That's how we do it. Wacha tuguze background yako tu kidogo. Can you tell us a little bit of your background before even sasa uingie sasa kwa mainstream sasa?
Mi nimezaliwa Kangemi all my life.
Yeah.
Nimeishi Kangemi, nimelelewa Kangemi. Mi hakuna place ingine najua.
Kangemi ni West huko, huko West.
So huko ndo nimegrow na single mom. Sijaijua budangu ni nani. So nimegrow na mom peke yake. And it was very tough for me growing up 'cause nimegrow up na bitterness, a lot of bitterness.
Yeah.
And nimegrow environment ya maboi sana. Kuna period nikigrow nilikuwa nafanya tu vitu mob, yani hustling, 'cause mama hakukuwa na do ya kutufeed sisi wote, 'cause we are six children.
Yeah.
So hakukuwa na do ya kutusustain. So most of the time nilikuwa najipata niko mtaani naokota okota machuma, napeleka nauza ndo ni tupate food, tupate lunch. 'Cause most of my siblings waliingia kwa drugs, unaget. So it was very hard hata kuonana kwa nyumba wasee ni kama washroom. Unaingia, unatoka, unaingia.
Yeah, ile kuingia kutoka.
Oh, umekam leo, eh. Hatuonani, as in, hatukuwa tunaonana as siblings. So growing up was very hard for me. And yeah, nimefanya tu stuff mob. Nimehustle, nimeuzia wasee socks Kangemi, nimeuza vitunguu, nimeuza viatu. Yani, nimehustle tu nikiwa mdogo. I even lost my childhood. Time nilikuwa nafaa kucheza na watoi kwa plot, kujibamba, nilikuwa nahustle huko nje. Unaona, so life was not easy. So hata primary school, nika go through primary school, kufika high school, nikakosa school fees. But nilipata sponsor akanisomesha high school. After high school, nikapata sponsor akanipeleka college. So after then ndo nikaanza kutafutana na mziki, venye nitarecord, nini. So even during that period, that process, nilikuwa naangukia kwa mikono mbaya mbaya, as in za wasee wenye wanataka kutake advantage, ndo wakusaidie musically, nini, nini. So at the point of losing hope, at the point of losing hope, you know, oh, okay.
Check.
Yeah, at the point of losing hope, nikapatana na producer anaitwa WB, anafanyanga mavideo. So nikamwambia story yangu nini nini, akanishow, "Acha nikupeleke kwa Jontes asikie story yako 'cause uko na talent." So Jontes akanichukua, akanisign, nikafanya ngoma ya kwanza na yeye na ikakuwa bombshell, nikaingia tu hivyo. Yeah, so that is how my musical journey has been. So since 2016 ndo nilianza kurecord na ndo nilipatana na Jontes. So up to now niko under Jontes. Yeah.
Wah, acha turudi nyuma kidogo. Umeguzia mambo ya kuchemba pale as a ukiwa mtoi. Hiyo time ulikuwa age gani? Ukihustle hapo hivyo ulikuwa age gani?
Nilikuwa mtoi wa class 5. Mtoi wa class 5. Hapo ndo naweza sema nilikuwa class 5. Siwezi sema age bracket, but I was in class 5 when I was doing all those selling and kuokota hizo machuma, nini nini, hustling tu hivyo mdogo mdogo. So hizo vitu zote nilikuwa nafanya in the period of class 5, 6, 7. Class 8 ndo niliacha kidogo 'cause masomo nayo ilikuwa imeshika. Yeah.
Ilikataa ama Ilikuwa imeshika?
Kabisa. Ilikuwa imeshika kwa sababu nilikuwa naambiwa ni upite class 8 ndo upate sponsor wa kukupeleka form 1. Ukikosa kupita, so hakuna venye utaendelea na masomo. So ilibidi niache. Yeah.
Mathako alikuwa anajua unafanya hii hustling yote at that moment?
At some point hakuwa anajua. Kwanza hii ya kuokota machuma hakuwa anajua, 'cause yeye alikuwa anatoka, anaenda kutafuta job ya kusuka 'cause she's good at plaiting. So akituacha home, bro yangu naye anaenda zone yake. Mimi nabaki home, sina food, sina lunch, usiku sikuwa nimekula, asubuhi nimeamka sijakula, so hakuna option ingine, wacha niingie nijoin hawa wasee wanaokota, tuende, nikipata hata mbao itani help for lunch. Yeah, so nikaendelea hivyo, nikakuja kuacha hiyo at some period of time, nikapata wasee Kangemi. So nilikuwa naenda na approach mzee wa kibanda, namwambia, "Naweza kuitania hizi socks zako nikikuuzia, unipatie target. Nikikuuzia za soo 5, unanipatia commission, naenda home nayo." So hivyo ndo nilikuwa nafanya.
For survival.
Wah, hiyo ni noma hiyo. I'm trying to relate. Uko, we ni mtoi hapo hivyo, haujui kitu yote, life is so hard.
Ilikuwa hard, ilikuwa hard. Yani, mi huambia wasee hivyo, unajua wasee sijui mbona wasee wanaonanga tu glory ya mtu, hawatakangi kujua as in place msee ametoka. Watu who go through a lot of things out here. So it's really hard for me. It was really hard for me at that time.
Havoc.
Yeah, man.
Na ile hype yote yenye sifanya, leo unanipatia very different story yenye sijaisikia.
Yeah, ni juu hatujaikaa chini tukabonga, Nakupatanga ukiwa job, na mi nakuanga job hapo saa hiyo, unaget?
tukaongea.
So, hatuwezi ongea sana.
We ndio mtoi wa kwanza? You're the first born?
No, no, no. I'm the fourth born. Kuna wengine wabigi mbele yangu na kuna wengine wadogo nyuma yangu. Yeah.
Wow. We are praying for the family, itakuwa sawa.
Kabisa.
Iko fiti sahi familia?
Sahi lakini tuko fiti. Tuko poa, as in, life imekuwa fiti, though I lost my sister in 2012, but life is very good for us Yeah.
right now. Big sister?
Yeah. Life is very good for us right now. God has been very grateful for us and to us. As in, we can afford to eat three meals a day, yani. It was very hard.
Si kama kitambo.
Yeah.
Sahii mama anaweza cheka kidogo.
Manze, manze, ananionanga kwa TV anasema mtoto wangu, yani.
Inakuja vizuri.
Yani imefika hapa, yani. Yani, it's by the grace of God.
Wow.
Yeah.
So pale mziki, how did your music sasa ikaanza sasa officially?
Yeah, so 20 venye nilipatana na Jontes, akanisign, akanichukua, nikakuwa na work under his studio, nini nini, video anagharamia, yani, he's the only man who I met mwenye hakuwa na agenda zingine, as in, lazima ufanye hivi ndo nikusaidie, nini nini. So Jontes alikuwa amenishikilia mkono from 2016 kurecord tu mziki. So ngoma yangu yenye ilishika kabisa, yani, the airwaves inaitwa Atatenda. So Atatenda ndo wasee walinijua nayo fiti.
Atatenda.
So hiyo ngoma ikanipatia mileage fulani kwa industry. So after Atatenda nikatoa ingine inaitwa Easy. Easy na ikanifungulia milango za international doors. So nilikuwa najipata naenda Ghana, naenda TZ. All to Yeah, man.
Kwa hivyo umetembea sana.
So mi nasemanga kuna songs zangu zingine zenye ziko na tu grace yake. 'Cause ukiona hiyo song yangu ya Easy, sikukuwa na imagine inaweza fanya niende ni perform outside the country. Na pia Atatenda. Atatenda imefanya nikanominatiwa to so many awards. So ni grace tu ya God.
Wow, after what you have gone through, yeah, Havoc, na life yako and also music, yeah, ni nini hiyo huwa inakumotivate?
Mimi kitu ya kwanza yenye inanifanya ni keep going hata saa hii. 'Cause even if we are at a better place, there are sometimes vitu zikuwa hard at one point in time. But what keeps me going is the small circle of people I have, those people who pray for me, my mom, my siblings, and also my friends. I have very good friends wenye hata wakiona nimefanya kitu mbaya ama nimeblunder, wanakuja wananiambia, "Manze, Havoc, hapo umechoma, manze." So I have people who are real with me and I have people who pray with me and for me. So hiyo ndio imeni keep going. Yeah.
Uliamua tu sasa ni dancehall.
Kabisa.
Ilikujaje ukaanza sasa kusema, "Now I want to do dancehall thing"?
Mi nikiwa high school nilikuwa najua naingia na dancehall. Music industry naingia na dancehall.
Dancehall.
'Cause nilikuwa nimekaa chini hivi nikaona hakuna mademu wengi wanafanya dancehall. 'Cause kulikuwa tu, hiyo time kulikuwa Warda na kulikuwa na Evelyn.
Evelyn,
Evelyn Mutua.
Yeah.
So there were only two girls and it's very, very bad for mademu wakuwe tu wawili na machali ni wengi. So nilikuwa, mind yangu ilikuwa, if I start music, I'm doing dancehall definitely, because mimi nimegrow environment ya wasee wanapenda reggae music, nini. Hata high school entertainment ilikuwa tu dancehall, mariddim. So mi nikaanza kukuwa relevant na hiyo environment na kupractice, a lot of practice, ndo hiyo accent isipotee, 'cause pia hiyo hupotea sometimes without practice. So practice na kukuwa relevant na hawa wasee, kukuwa around those people, because hata Bible inasema you talk like the people you hang around with and you behave like the people you hang around with. So that was me. Yeah.
Nani hukuandikia mziki?
Ati, bro, mi hujiandikia ngoma. Mi hujiandikia mziki zangu zote, zote ni mimi. I'm the brain behind my content.
Unaandika?
Kabisa. Na naenda studio, na record, tuna shoot video. Yani, I thank God for the grace, 'cause unajua, Not everyone can write their own music and also sing. Kuna wasee wako blessed na kuimba, but kuandika ni hard.
Kuandika,
Unaget? So, but mi na thank God sana, I can write, I can sing. Yeah.
Wow. Ni project gani hiyo unaangaliaga hivi unasema, "Wow, hii ndio project yani inakwanga imenibamba sana"?
Walai.
Walai.
Mi napenda project zangu zote, but like I told you, kuna project tu yenye ilinifungulia milango. Yani immediately the first week I released it, yani milango zilikuwa zimefunguka already na ni easy. Easy manze, within the first week I was already booked to go to Ghana and perform. Everything was booked for me. It is a turning point. That song is a blessing for me and to everyone who listened to that song na akablessika na hiyo song, imenifungulia mlango mingi sana. Yeah. Alafu Atatenda pia. Yeah.
Oh, nice. So apart from dancehall, can you do any other style of music?
I can try. I can try.
You're not Sure?
I'm not that sure, but I can try because musician ni lazima akuwe diverse. Unaona, si ati una nini na kitu moja. Yeah, but I can try.
Wow. Your story is so amazing. Remember, we are live on YouTube at E_SQUARED TV. And of course, man, today we are with this superstar.
Yeah, man.
Havoc, yani story yako ni interesting sana. Mujua tu yani sisi hupiga hype, hype, hype. And then after hapo sasa tunaenda home.
Wasee wanaenda home, but it's good for a platform like this one. Wasee wanajua, Havoc kumbe alikuwa anafanya Havoc, 'cause unajua ukienda performance hakunanga hiyo time ya kuambia wasee, "Manze, unajua nilikuwa nafanya street things, nilikuwa naokota vitu."
Anakuwaga hivi, eh.
People don't have time to hear that. People want to come and have fun and go home. Watu wamekuja na stress zao, wanataka kusikia mziki, wewe unawaambia Unajua ma youth man.
Wewe unaambia shida zako ukiokota Chuma.
So at least a place like this where my voice is recorded and the nation can hear me, and you never know who might watch this and who might get impacted, 'cause hii kitu unajua itakaa YouTube forever and ever. And mi nikitembea na kijiti ndakuwa nakuja na najiona venye nilikuwa naongea, nasema, unaona? So a platform like this one is very good for people out there. Yeah.
Which is the next big project that you are planning?
Ai, tuko na big project ishatoka na madem fulani hapo wanne, sijui kama umeona, nimefanya ngoma na Brani, Laura na Shani, rapper fulani anaitwa Shani. We released it like 3 weeks ago. Actually, it's not mine, it's for Brani. Ndo ametufeature sisi wote, inaitwa Ninyeshe. So guys, after this can go home and, not home, can go to the internet and check it out on YouTube, inaitwa Ninyeshe.
Ninyeshe.
Alafu pia, yeah, niko na ngoma ingine nataka kufunga nayo mwaka moja moto. So watu wakuwe tu ready.
Yeah, man, utakuja kui-launch hapa hivi ukishatoa, usikose kushika simu yangu hapo, Tafadhali.
Lazima nikuje.
Usikose kushika simu yangu. Ukuje unini hapa.
Kabisa.
There are so many ladies who look up to you tangu ingie game. We have Shide, we have, you know Shide?
Yeah, namtambua, namtambua mbaya mbovu.
What can you tell those people that always look up to you?
Mi hutaka kuambia watu, kenye God amekupatia ni very unique. As in, it's very special. There's no one who can do what you're doing right now. That the way you're drawing right now at home, the way you're singing, the way you're writing that line, no one can write it better than you. So you're very unique in what you do. So keep doing what you're doing and keep believing in yourself. Because if you don't believe in yourself, hata wewe Wikide, kama ungekuwa unajitambua kama MC, these people could not be having you here.
True.
They will not even have discussed, "We want Awikide to be on this platform." So if you're not believing in yourself and if you don't, kama uko persistent, 'cause kama wewe ni mtu wa kugive up haraka, 'cause mi ningekuwa msee wa kugive up haraka, hata mngekuwa mnajua Havoc ni nani. So kuwa na hiyo heart ya kuwa persistent na ukuwe humble. In as much as you're doing music, you're doing what, you're doing what, be humble. Humbleness is key. And also prayer. God first in everything. In everything you're doing, put God first. Yeah.
Swali mbili before tumalize.
Yeah.
Hapo. You know, sahi gospel iko na vitu mingi sana. And people are changing gospel sahi, wanatoka gospel, wanaingia secular. I've not seen you doing that. Ni nini inafanyika huko? Wale umeona?
Mimi hii swali unajua mi hujibu tu hivi. Mi husema, mtu akianza kuimba, hujui space ama ujui position ya heart yake na God, ujui huyo mtu relationship yake na God ni gani, na ujui amekubaliana aje na God. So hawa wasee wenye wanaenda wana switch to the other side, mi hupenda kusema people should not judge them because you don't know the reason why that person decided to go to do secular. You don't know.
True.
Wewe hujui huyo msee asha make njia zake straight na God. You are seated there, you're typing bad things about that person, you're talking ill about that person, and you don't know what that person has gone through so that akaenda hiyo side ingine. So mi huambia wasee tu waache kujudge wasee. Just love them, just love what they do and support what they do. Don't judge anyone.
Don't judge.
Don't judge.
Wacha God afanye mambo yake.
Wacha God afanye mambo yake, because you can be seated there, you're judging that person, na yeye asha make njia zake straight na God. So you're the one losing at the end of the day. Yeah.
Wow. Before we do easy, who do you look up to, Havoc? Who do you look up
Wow. Me look up to, there's a man of God called Pastor Dafari. Sijui kama unamjua.
Ah, Dafari. Very good friend of mine.
Yeah, man.
Tulikuwa na yeye juzi.
Biggest. Eh, hapa mlimleta hapa?
Tukikula nyama. Tulikuwa tunakula nyama place fulani.
Sawa, sawa. Yeah, so Pastor Dafari manze ndo msee mwenye naangalia sana. Hata nimefanya ngoma na yeye inaitwa Your Love, iko YouTube. Huyo msee yani akinionanga hivi anaonanga ni kama image yake. Anasemanga mi ni image yake, yani he's my mentor, he's my dad. As in, I just look up to him in many ways. And Pastor Dafari, big up, big up, manze.
Big up.
Yeah, man.
Dafari, we need you on the show bana. Unajua nilisahau kumwambia akuje hapa. Nitaongea na yeye tena.
Ongea na yeye manze akam.
Yeah, but we need you on the show, si ndio?
Kabisa.
Before tumalize or before we do easy, manze, tunaweza kupata wapi manze kwenye mtandao, ngoma zako?
Kabisa. So on Instagram, on Facebook, on Twitter, my name is Havoc Music. Everywhere, everywhere. On YouTube, Havoc Music too. Simple and clear. Havoc Music on Instagram, Facebook, Twitter. Kila mahali. Yeah. YouTube pia. Yeah.
Manze, kuna ma comments hapo hivyo kwenye mtandao. Tunacheki Ike the DJ. Unajua Ike the DJ?
Ike, mtu wangu Manze.
Ike the DJ. Mtu wako sana.
Kabisa.
Ametuma moto. Analia hapo manze, unachangamsha manze that energy.
Nice one.
We have Ian Josh anasema Havoc moto moto sana. Tuko na Bradley anasema moto moto moto, Sana.
Moto.
Tuko na Beatrice anasema moto. Watu wanatuma moto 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 sana. Majirani by the anasema she's good. She's good. I love her music. Majirani alikuwa hapa by the way. Majirani.
Blessed love, blessed. Huyo msee ni mnoma sana, Biggest.
Blessed love. Huyo msee ni mnoma. Unamtambua?
Namtambua. Namtambua mbaya.
Ian Josh anasema she is a strong woman.
Exactly.
Do you believe so? Do you believe so?
Yani I've seen God in my life, man. People don't know. People don't have any idea. As in, God has really saved me big time. Mi hata singekuwa ninaongea na nyinyi hapa, but ni grace ya God.
True. Wow.
Yeah.
Tukisonga hapo kidogo manze, na mrembo fulani anajiita Josephine anasema she loves you.
Eish.
Yeah, na anakupenda sana.
Bless up, bless up, bless up.
Yeah, si ndio?
Yeah.
Alafu manze Ian Josh anasema big up Jonte. I think Jonte alikuwa Jontes, si ndio?
Ndo producer wangu huyo. Yeah, man.
Kwa shughuli yenye anafanya, si ndio?
Kweli.
Alafu tuko na Rebecca anasema I love her too. Kwa hivyo anakupenda sana, si ndio? Huyo ni Josephine na Rebecca.
Shukran.
Rebecca wamesema wanakupenda sana.
Eh, hii love ni mob. Yani nafaa kukuja hapa nikuje tena, nikuje tena.
Ni mob sana.
Nashukuru sana.
Usisahau ukitoa ngoma, the first place ni wapi?
Kabisa. Hata hao madem nafaa kuambia wa watchingi hii stuff.
Bas.
Wakama hapa manze wa hiyo ngoma.
Bas, bas, bas.
Kabisa.
Mimi hapo sina story ingine na wewe. Sina story ingine. Hebu tukumbushe mtandao tu yani.
Havoc Music manze, Havoc Music manze, ingia on Instagram, on Twitter, on Facebook, on YouTube. Tubonge tu manze, yani tusapotiane tu kabisa.
Tusapotiane. You're a strong woman yani. Wacha tu make it easy.
Kabisa.
Let's do easy, easy thing, you know.
Go,
I love dancehall. I love dancehall. I've been singing with Bob Marley.
I see you, I see you.
But Bob alienda RIP yani, si ndio? But bado tunafanya kazi. Can we do easy? Can we do easy?
Kabisa.
We can do it here.
Kabisa.
Let's do it. Let's do it. Yeah.
All right, all right. No.
Yeah.
Eh, eh, eh. Eh, eh, eh.
Yeah.
Alright, alright. I know, me say, I, mi niko ndani ya Yesu.
Kila kitu easy.
Alright, alright. Mi niko ndani ya Yesu.
Kila kitu easy. What do we say?
Easy, easy.
Ati easy.
Kila kitu easy. Nasema easy, easy. Hey.
Kila kitu easy.
Sikiza. Ati acha niseme umenifuta machozi.
Yeah.
Kanitoa kwa shida na kwa mikosi.
Yeah.
Kwa kweli Baba wewe ni kiongozi. Najileta mbele zako mimi napiga magoti. Juu umenipenda, wanipa nachotaka, siendi kwa mganga. Nakupa sifa Baba, sitabishana. Nieleze unachotaka mimi nita. Yo, mi niko easy, nipate kanisani pale mbele niko busy. Sina wasiwasi, so mi afi nikitize. Ashanipa nguvu mimi sita. Waulize.
Hey.
Mi niko ndani ya Yesu.
Kila kitu easy. What?
Mi niko ndani ya Yesu. Kila kitu, kila kitu nasema easy, easy.
Ati nini?
Kila kitu easy.
What?
Nasema easy, easy. Yo.
Easy.
Kila kitu easy. Skiza, me lift you higher and higher. Say me nah go retire. When you seek him from the spirit and the Holy Ghost fire. Jambo sa me tire. Jesus Christ a me father. Me tougher like a lion, so me nah go for landa. You no regular. No one of you mash up on no cellular. The Lord I serve can never be. Jesus Almighty, me I call you the King. Me give you higher, Father, give me the keys. You take all the glory every time me I sing. Hallelujah. The devil is a liar, he's a loser. Hallelujah. The devil is a liar, he's a loser. Mimi niko ndani ya Yesu.
Kila kitu easy. What?
Mimi niko ndani ya Yesu. Kila kitu easy. Nasema easy, easy.
Ati nini?
Kila kitu easy.
What?
Nasema easy, easy. Kila kitu easy. I'm feeling good. Jesus afi bless me sana, toa ushuhuda. Toka kule ghetto mimi naelekea Runda. Pande zote Baba neno lako litavuma. Hey.
Hey.
Na wanaolia utawasikia. Father God, you never let down.
Yeah.
You will lend an ear front to the rear. And your name will spread in my town. Nionyeshe njia nisije angamia. Maana kuna wengi wananiangalia na ukinitumia nitajivunia. Sina budi kweli wewe wanivutia. Amese, hey, mimi niko ndani ya Yesu.
Kila kitu easy. What?
Mimi niko ndani ya Yesu. Kila kitu Nasema easy, easy.
easy. Whoa,
hey, kila kitu easy.
Na, na.
Nasema easy, easy.
Na, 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 na.
Kila kitu easy. Na, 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 na.
Yo, yo.
Alright, alright. Na, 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 na.
Aye.
Alright, alright.
Alright, alright, tat, tat, tat.
Hey, this is a E-Squared TV, you done know, say. Boom.
One more time, one more time.
E-Squared TV, you done know, say.
Say, oh, one more time.
I say E-Squared TV, you done know, say.
Say, oh, what one? I mean, say
E-Squared TV, you done know, say.
Oh.
I say, hey, mimi niko ndani ya Yesu. Kila kitu easy.
Yeah, yeah, yeah.
Sisi tuko E-Squared. Kila kitu easy.
Easy, easy.
Man.
What?
Kila kitu easy.
What?
Easy, easy. Eh, eh. Kila kitu easy. Kaboom.
HAVOC, HAVOC. We will have to perform that song again, yani. Hiyo energy inanibamba, inanibamba sana. What? Josephine, do you have to anything?
Nothing. We just want to do that song again.
Again and again and again So wacha tufunge alafu tu perform.
and again and again. I love you. I love your spirit. I love your energy.
Wow.
I love, wow. You just have an amazing, I don't know, you have this air around you, the grace of God, I think. It's just the spirit just over you, eh?
I appreciate.
Thank you so much for blessing us, for, hey, my friend, you've gotten me out of my seat. I love it. I love it. I love it.
Bless up.
And this is how we end the music, the show today. Tunamaliza on a high.
Kabisa.
Tulianza on a high. Tulianzishwa na Majirani. Tunamaliza on a Hi, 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 and that we started, yeah? But thank you, thank you, thank you, thank you so much for everyone who tuned in to today's show. You guys have been amazing. Thank you for your feedback. Thank you for even subscribing. Those of you who haven't subscribed, please hit that subscribe button down there, hapo chini, and get to interact with our content more. We have a lot, a lot, a lot on our channel. We have rap battles, we have cypher, we have candid conversations. Yani, hautaboeka kwa hiyo site. Yani, utalearn na uta have fun. And we have amazing artists like you have seen here joining us for our shows each and every Saturday. Awikide, tumalizie.
Let's finish bana. Hii kitu
All right, until next Saturday.
Mind yangu iko kwa kila kitu
Oh, kila kitu iko easy.
Yeah. But that's how we do it, ladies and gentlemen. Thank you so much for being with us since 2. Leo tumemaliza late lakini, si ndio?
Tumemaliza
But we love you guys, yani. We always keep it real. It's all about Eastlands Expression. Always live on YouTube at E_squared TV. Till we see you next Saturday, same time, same place. I was your host, MC Awikide.
And I'm Josephine. Until next Saturday, adios.
Adios. Kila kitu easy.
Kila kitu easy.
Mimi niko ndani ya Yesu.
Kila kitu easy.
We are going to do the crazy performance here. Like it has never been done before. Energy ikuje. I love them swag, them swag, them.
All right, all right. E Square TV is the baddest thing.
Yeah.
Inna the place, we a mash up the place.
Yeah.
Take a look at us, we a mash up the place.
Yeah.
Everybody have to take a look at this thing. We are baddest thing inna the place. We no care about them people what they wanna see.
Yeah.
We are taking it over, mashing it up.
Yeah.
So everybody have to see this thing inna the place.
Yeah. Mimi niko ndani ya Yesu. Kila kitu Ati, hey, ati sisi
easy. Mimi niko ndani.
Kila kitu easy. Hey.
Easy, easy.
Voila.
Kila kitu easy.
Wo, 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 wo. Easy, easy. Ati nini?
Kila kitu easy.
Yeah, yeah. E squared, E squared, E squared, What, what?
E squared, E squared.
E squared, E squared, E squared, E. I want that rhyme again.
I me say E square, yeah, the baddest thing. E square, yeah, the wickedest thing.
Hey.
E square, yeah, the maddest thing inna the place. Alright, alright. Me have to say yeah, the maddest yeah, the wickedest thing.
E squared, thing. E squared, E squared,
yeah, the
E squared, E squared, E squared. Tuko E squared, kila kitu easy.
Ndio hiyo sasa.
Ati si tuko E squared, kila kitu easy. Easy, easy. Wagwan.
Kila kitu easy.
What do we say?